Tupe mioyo ya unyenyekevu.
Thank you, Lord, for gathering us again.
Asante kwa kukusanyisha tena Bwana.
Surely, Lord, you have something to say.
Kwa hakika Bwana una jambo la kutuambia.
God, we pray, Lord, that you may open our ears, Father, and you will open our eyes also.
Bwana, tunaomba ufungue masikio yetu na ufungue macho yetu pia, ya kuwa Bwana Yesu Kristo
That Lord Jesus Christ, as you cast light upon the word,
unapoangaza nuru katika neno, Bwana tuingamue na kuelewa, basi tutaongoshwa, kisha utatuponya Bwana.
Lord, may we be able to perceive it and to understand it, and then we'll be converted, and then you will heal us, Lord. Grant us special favor is our prayer.
Utujalie mapenzi yako Bwana jioni hii.
Thank you for every saint that is gathered,
Asante kwa kila mtakatifu ambaye amekusanyika hapa, hata kwa mtandao ama hapa kimwili.
virtually or physically. Heavenly Father, we pray that you may minister to each one of them
Bwana, tuwaomba ya kuwa utuhudumie kila mmoja wetu kibinafsi Bwana, katika hali yao Bwana.
individually, Lord, at their point of need. Be with each one of us, Lord.
Kwa na kila mmoja wetu Bwana, bariki mchungaji wetu mpendwa Bwana.
Bless our dear pastor also. Thank you for the church officials.
Asante kwa wasimamizi wa kanisa na watakatifu wote, toka yule mdogo hadi mkuu.
Thank you for all the saints, from the least to the greatest. Loving Father, be with us and help us.
Bwana, uwe nasi na tusaidie.
We are yielding to you the speaking and the hearing of the word, to the glory of your name.
Tunajisalimisha kwako kwa kunena na kusikizwa kwa neno, kwa heshima na kwa utukufu wa jina lako.
It's in Jesus' name we pray, believing and trusting.
Tunaomba katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. We greet you in the name of the Lord Jesus Christ.
Tuwasalimu katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo, na tunafurahi kuwaona nyote kanisa jioni hii.
Amen. And we are happy to see all of you in church tonight. Thank you for making time.
Asanteni kwa kutenga muda wenu,
And for those who are following on live stream, we appreciate you as well.
na walioko katika mtandao pia tunawashukuru.
Amen. And thanks for the song service. We appreciate it. It's been beautiful.
Asante kwa wakati wa wimbo, ilikuwa nzuri.
Amen. We request that we stand on our feet for the reading of scripture.
Basi nitawasihi tusimame miguuni petu kwa kusoma kwa maandiko.
We have three places, but we'll read one and then the rest we'll read as we are seated.
Tuna sehemu tatu, lakini tunasoma moja kisha nyingine tunasoma tukiwa tumeketi.
We will start with the scripture we have been reading, 2 Peter chapter 1, 2 Peter chapter 1, verse 4 to verse 7.
Tutaanza na waraka wa pili wa Petero sura ya kwanza mstari wa 4 hadi 7.
We'll read that when we are standing. It says, whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by this you might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust.
Tutasoma hiyo tukiwa tumesimama.
And beside this, giving all diligence, add to your faith virtue, and to virtue knowledge, and to knowledge temperance, and to temperance patience, and to patience godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness charity. Bro, you may read verse 4.
Tutasoma mstari wa 4. Tena kwa hayo umetukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Amen. We may take our seats.
Amen. Tutazaketi.
We have been going on a thought,
Tumekuwa tukiendelea na wazo
and it took a tangent last week.
na ikachukua mkondo fulani ya juma iliyopita, na tunataka kuona kama tutaendelea na njia hiyo.
And we want to see if we can proceed on that way. It aligns very well with what Pastor has been handling,
Inaambatana vema na kile ambacho mchungaji amekuwa akinenea, ile imani kamilifu.
the perfect faith. And I believe Sunday was a blessing.
Natumai siku ya Jumapili ilikuwa ya baraka sana kuhusu Ufunuo 10 ikichochea Malaki 4 ili kuleta imani kamilifu kwa unyakuo mkamilifu.
Amen. About Revelation 10, triggering Malachi 4 in order to bring perfect faith for a perfect rapture. Now, it's possible to hear these things so many times
Basi yawezekana kusikia mambo haya wakati mwingi
until they almost become a song.
hadi yawe mambo ya kawaida tu, lakini Mungu atujalie neema
But may God grant us the grace to be very acute in our spiritual senses,
ili tulenge sana katika hisia zetu za kiroho, kwa sababu kimsingi
because basically, this is the requirement for the rapture, is to achieve this rapture.
kile ambacho wanatazamia kutenda hakuna kwenda katika unyakuo.
And I want us to read something in 630728, 478, because the prophet calls it, and we'll see that as we go on today.
Basi ningependa tusome jambo hapa. Nabii anaita na tutaona tukiendelea leo hii ya kuwa hii imani kamilifu, kimo hiki cha mtu mkamilifu, asili hii ya kiungu, nabii anaita Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
This perfect faith, this stature of a perfect man, this divine nature, the prophet calls it Christ in you, the hope of glory. He says, don't make any difference what they say.
Anasema haina tofauti chochote kile ambacho anasema.
Now, let's see if we can go down where it says, no other testimony, no other what? 478, I'm sorry. It's 478. This is what it says. Listen.
Nasema hivi, sikiza.
Listen close now.
Sikiza kwa makini sasa.
I want you to not to fail to get this.
Nataka msikose jambo hili.
No other church, no other sign, no other fellowship, no other government, no other testimony, no other creed, no denomination is accepted outside of this.
Hakuna kanisa lingine, hakuna ishara nyingine, hakuna ushirika mwingine, hakuna serikali nyingine, hakuna ushuhuda mwingine, hakuna mapokeo mengine, hakuna madhehebu ambayo yanakubalika kando na hii.
God accepts nothing else but that.
Mungu hakubali chochote kingine ila kile, na huyo ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
And that's Christ in you, the hope of glory. The only thing that God recognizes.
Jambo la pekee ambacho Mungu anatambua.
He repeats, he says, no fellowship, no church, no creed, no denomination, no nothing.
Anarudia na kusema hakuna ushirika, hakuna kanisa, hakuna mapokeo, hakuna madhehebu, hakuna chochote.
Everything else is dead.
Mambo yote mengine yamekufa.
They are fragments that have to be cut off.
Ni vipengele ambavyo vinafaa kukatwa kutoka.
They have to be pruned off away from the thing so that Christ might live with preeminences in you.
Lazima vikatwe na viondolewe kutokana na hiki, ili Kristo aishi akiwa na mamlaka ndani yako.
So as we talk of perfect faith, that's the thing we are talking about.
Basi tunapozungumzia hii imani kamilifu, hiki ndicho tunazungumzia hapa.
Amen. This is what it will take to be raptured.
Hiki ndicho kitagharimu kwenda katika unyakuo.
So may God grant us to be very awake around it so that we understand it.
Basi Mungu atujalie tuwe tumeamka kwa jambo hili ili tuielewe,
Because you see, it would be a dangerous thing to look for something that you don't know.
kwa sababu itakuwa ni jambo la hatari kutafuta jambo ambalo hatujui.
Like we have said earlier, a lot of preparation has been done.
Kama vile tumesema hapo awali, kuna maandalizi mengi ambayo yametendeka, kuna maandalizi mengi ambayo yanaendelea kwa unyakuo, lakini hakuna kingine chochote.
A lot of preparation continues to be done for the rapture. But no other thing, no other church, no other creed, no other testimony, no other government, nothing else will be recognized except Christ in you, the hope of glory.
Hakuna kanisa, hakuna mapokeo, hakuna ushuhuda mwingine, hakuna serikali nyingine, hakuna kingine ambacho kitatambulika ila Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
It is a thing we call the token.
Ndicho twaita ile ishara.
In the day of the Exodus, the first Exodus, that was your ticket to safety.
Katika siku ya kutoka kwa kwanza, hiyo ndio ilikuwa tikiti yako kwenda katika hali ya usalama.
That was your ticket away from death.
Hiyo ndio ilikuwa tiketi yako kutoka kwa kifo.
In the day that we are living, the ticket away from the death of the fourth horse rider
Katika siku hii ambayo twaishi, tiketi kukwepa ile kifo cha mwendesha farasi wa nne ni huyo Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
is this Christ in you, the hope of glory. It is the only thing that God will recognize.
Ni jambo la pekee ambacho Mungu atatambua.
Amen.
Amen.
So when we talk about it and we talk about God's provided way to get it,
Basi tukizungumzia na tuzungumzie njia ya Mungu ambayo amejalia kupata ni ya muhimu sana.
it is vital. So God grant us grace.
Mungu atujalie.
Amen.
Amen.
So we have read this part here, and we have read it many times, obviously.
Basi tumesoma sehemu hii na tumesoma wakati mwingi kwa hakika, lakini tuliendee tena, turejee katika andiko hilo na tusome mstari wa 4.
But let's go at it again. And let's just go back to the scripture and we read verse 4. Amen. I love it.
Naipenda.
Things keep opening.
Mambo yanaendelea kufunguka.
And like we have said, we are not trying to finish anything.
Kama vile tumesema, hatujaribu kukamilisha chochote.
So we just take our time, we go on.
Tuachukua muda wetu, tuendelea.
Amen. And when the thought changes, the Lord will bring someone else and we push it forward.
Wazo likibadilika, Mungu ataleta mwingine na tuendelee mbele.
Listen now. Whereby are given unto us exceeding great and precious promises,
Tena tumekirimiwa ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo
that by this you might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust.
mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
We want for a minute to focus on that verse.
Tunataka kuzingatia andiko hili kwa muda.
Now, the prophet read this verse when he preached the message, the stature of a perfect man.
Basi nabii alisoma andiko hili alipohubiri ujumbe wa kimo cha mtu mkamilifu.
And we heard on Thursday, he says it's a message to tie in the man
Na tusikiza siku ya Alhamisi tukasema ni ujumbe ya kuunganisha mtu huyu
who will be in the eternal church age.
ambaye atakuwa katika kizazi cha kanisa cha milele, kizazi kati ya vizazi vya kanisa na kufunuliwa kwa mihuri.
The age that is between the church ages and the opening of the seals. The eternal church age, the members of that eternal church age, this is a message to tie them in, to anchor them.
Kanisa la washirika wa kanisa hili la milele ni ujumbe wa kuwashikamanisha pamoja, kuwatia nanga pale.
Amen. Now, he used this verse to speak about the stature of a perfect man.
Anatumia andiko hili kunenea kimo cha mtu mkamilifu, kwa sababu kimo hiki cha mtu mkamilifu huenda pia itaitwa ile asili ya kiungu.
Because the stature of a perfect man could also be called divine nature. Now, that's the focus of our message tonight.
Ndio lengo letu jioni hii, asili ya kiungu.
Divine nature. So, this divine nature is the stature that we are looking for.
Basi asili hii ya kiungu ndicho kimo ambacho tunatafuta,
It is the thing that God will recognize.
ndicho jambo ambalo Mungu atatambua,
It is the ticket to the rapture.
ndio tikiti ya kwenda katika unyakuo.
It is the perfect faith.
Ni ile imani kamilifu.
It is a faith that is not only authored,
Ni imani si ile ya msingi tu, lakini ile ambayo imekamilika, ambayo imekamilika.
but that has been finished, that has been perfected. Perfect divine nature.
Ni asili ya kiungu ya kamilifu,
Amen. Because divine is God's own nature.
kwa sababu ya kiungu ni asili ya Mungu mwenyewe.
Now we have been talking about God's provided way.
Sasa tumekuwa tukizungumzia njia Mungu aliyojalia.
So, what is God's provided way to get us this divine nature?
Basi njia hii ya Mungu aliyojalia ni gani ya kutupa hii asili ya kiungu?
Let's read it from this verse.
Na tusome katika andiko.
Whereby are given unto us exceeding great and precious promises, That there have been promises.
Basi tena tumekirimiwa ahadi kubwa mno za dhamani, Kwa kumekuwa na ahadi,
But there is a promise that exceeds all those great promises.
lakini kuna ahadi moja ambayo inashinda ahadi hizo zingine zote kuu.
It is exceedingly great.
Ni kuu na dhamani.
And we realize that we have had church ages, and each age had a promise.
Na tunatambua hii ya kuwa tumekuwa na nyakati za kanisa na kila kizazi kilikuwa na ahadi yake.
There was a promise to the overcomer in every age.
Kulikuwa na ahadi kwa yule mshindi katika kila kizazi, kutoka kwa kwanza kupata yule mti wa uhai hadi ya saba
From the first one, getting the tree of life, to the seventh one, getting to sit with the Lord in his throne.
kuketi na Bwana katika enzi yake.
Every overcomer is given a promise.
Kila mshindi anapewa ahadi yake.
Each promise is great.
Kila ahadi ni kuu.
The prophet tells us, God gave a promise that was relevant to the need of that time.
Nabii anatuambia ya kuwa Mungu alipeana ahadi ambayo ilikuwa inaambatana na mahitaji ya wakati huo.
For example, in the dark ages, we find him giving the promise of the morning star.
Kwa mfano, katika nyakati za giza pata anatoa ile ahadi ya ile nyota asubuhi, kwa sababu ilikuwa wakati wa giza.
Why? Because it was the time of darkness. So he gives the promise of the morning star.
Basi anapeana ahadi ya nyota asubuhi ya kuwa itakuwa ni asubuhi hivi karibuni.
Amen. That it will be morning soon. So every promise, it was great.
Basi kila ahadi ilikuwa ni kuu, ilikuwa ni kile ambacho watu katika kizazi hicho walikuwa wanatamani, ndicho kiliwapa motisha na nguvu za kupiga hatua mbele.
It was what the people in that age lived for. It is what gave them fuel, the energy to go on. A great promise.
Ahadi kuu.
But after all the seven are given,
Basi baada ya ahadi hizo zote saba,
then there is exceeding great and precious promises.
kuna ahadi kuu mno ya dhamani.
That there are promises that are beyond those that were given, and they exceed them.
Kwa kuna ahadi zingine ambazo ziko zaidi ya yale ambayo yalipeanwa na inashinda yote.
Amen. That there was something that they were looking for that they never got.
Kwa kulikuwa na jambo ambao walikuwa wanatazamia ambao hawakupata.
These all, having obtained a good report through faith, obtained not the promise.
Hao wote wakiwa wamepata ripoti njema kupitia imani hawakupata ile ahadi.
God having reserved that promise for us, that they without us should not be made perfect.
Mungu akiwa ametutunzia hiyo ahadi ya kuwa wao bila sisi hawatakamilika.
So that promise was reserved for us.
Basi ahadi hiyo tukatunziwa sisi.
There is something they longed for, and they were not given the opportunity to get.
Kuna jambo walitamani nao hawakupewa fursa ya kupata jambo hilo.
Let's see if we can read the 1 Peter chapter 1, I think.
Soma waraka wa kwanza wa Petero sura ya kwanza
Amen. Yes, 1 Peter chapter 1, verse 10.
mstari wa 10.
Amen. As we go on, as we look at these promises, it says,
Tunapopiga hatua, tazama ahadi hizi, anasema
of which salvation the prophets have inquired and searched diligently, who prophesied of the grace that should come unto you.
katika habari ya wokovu hawa manabii wali ulizia, wakatafuta na kutafuta na kuchunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, ya kuwa wale manabii walitoa unabii ya kuwa kuna siku ambayo kutakuja neema kwa kanisa,
That the prophets prophesied that there is a day that there would come grace unto the church. And they inquired and they searched diligently.
nao wakapeleleza na wakatafuta kwa juhudi.
They were promising there is a promise of grace that is coming.
Walikuwa wanatoa ahadi, kuna ahadi ya neema ambayo inakuja, nao walikuwa wanajaribu kuja kupeleleza na kutafuta kwa juhudi.
And they were trying to inquire, to search diligently. Let's go on reading.
Tuendelee kusoma.
Searching what or what manner of time the Spirit of Christ which was in them did signify
Wakipeleleza nini ama ni wakati gani huo Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao akaashiria
when it testified beforehand
alipokiri kabla hayo mateso ya Kristo na utukufu utakaokuwa baada ya hayo.
the sufferings of Christ and the glory that should follow. So, the earlier verse had called it grace that should be revealed to the church.
Basi hali ya hapo awali isema ni neema ambayo inafaa kufunuliwa kanisa.
In this verse, he's calling it the glory that would come as a result of the sufferings of Christ.
Katika andiko hili anasema ule utukufu ambao utakuja kutokana na mateso ya Kristo.
Now, we know that the grace comes by the coming of the headstone.
Tunajua ile neema inakuja kwa kuja kwa jiwe la kichwa.
So they were prophesying.
Basi walikuwa wanatoa unabii, wote walikuwa wanatoa unabii, nabii wote kwa hakika,
They were all prophesying. All prophets. As a matter of fact, oh, if they were a true prophet, this is all they were talking about.
ikiwa walikuwa ni nabii wa kweli, walikuwa wanazungumzia jambo hili ya kwa neema inakuja, kwa kuna utukufu ambao utafuata baada ya mateso ya Kristo.
That there is coming grace. That there is glory that is to follow after the sufferings of Christ. Amen. Let's go on reading.
Amen. Tuendelee kusoma.
And to whom it was revealed, waliofunuliwa, that not unto themselves, but unto us did they minister those things which are now reported unto you, and by them that have preached the gospel unto you with the Holy Ghost sent down from heaven, which things the angels desire to look into.
Watakaofunuliwa si kwao wenyewe bali kwa ajili yetu, wakahudumu mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa toka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia.
Amen. Yani ati kuna ahadi kubwa mno ambayo manabii walitabiri na wakaambiwa na Mungu, haya mambo si ya kwenu.
Amen. There's a great promise that the prophets prophesied about. And they were told by God, these things are not yours. No.
Haya ni ya watu wengine.
These are for other people.
Watu hawa ndio watakaopokea neema, hawa watu ndio watakaopokea utukufu ambao utafuata mateso ya Kristo.
These people will get the grace. They are the people who will get the glory that will follow the sufferings of Christ.
Sasa the grace will come when the headstone comes crying, grace, grace, grace.
Ile neema itakuja, jila kichwa kija kisema neema, ikilia neema neema.
And that is what will bring the glory that is the result of Christ's suffering and death.
Ndicho kitaleta utukufu ambayo inatokana na mateso ya Kristo.
Amen.
Amen.
So haya yaliahidiwa na manabii na malaika wenyewe wanatamani kuyaangalia.
These things were promised by the prophets and the angels themselves. They long to look at them.
Daniel was inquiring and the Lord told him, you've done a good job, but rest with your lot.
Danieli alikuwa anapeleleza na kuuliza, Mungu akamwambia umefanya kazi nzuri, lakini lala na kikundi chako, mambo hayo we yafunge.
Those things, seal them. And the same with every prophet.
Na nabii wote wengine hivyo hivyo.
If you want to see what that great promise is, you can find it also in Revelation chapter 10, verse 7.
Utakuona ile ahadi kuu utaipata katika Ufunuo 10:7.
Amen. We know this verse.
Tunajua andiko hili kama vile nabii mchungaji anatuambia kila wakati.
But like Pastor tells us all the time, sometimes you think you have read it, but maybe, but in the days of the voice of the seventh angel, when he shall begin to sound, the mystery of God should be finished.
Wakati mwingine unafikiria umesoma, lakini katika siku ya sauti ya yule malaika wa saba atakapoanza kupaza sauti yake, ile siri ya Mungu inafaa kukamilika
As he has declared to his servants, the prophets.
alivyotabiri kwa wale watumishi wake, wale manabii.
So, what the prophets were prophesying about, the promise that the prophets were ministering is that one day the grace would come.
Kile ambacho manabii walikuwa wanatoa unabii, ahadi ambayo manabii walikuwa wanatoa ni kuwa siku moja neema itakuja,
And how that grace would come is that the mystery of God would be finished.
na jinsi neema hiyo itakapokuja ni kuwa ile siri ya Mungu itakamilika.
That is what he was declaring by his servants, the prophet.
Ndicho alikuwa anatangaza kupitia watumishi wake wale manabii.
You can read it in Acts chapter 3, verse 20.
Unaweza soma katika Matendo ya Mitume 3:20.
Amen. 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 Mm-hmm. And he shall send Christ unto you,
Naye atawapelekeni Kristo
which before was preached unto you, sorry. He shall send Jesus Christ, which before was preached unto you,
ambaye atatuma Kristo aliyewekwa tangu zamani,
whom the heaven must receive until the times of the restitution of all things,
ambaye alimpasa kupokelewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya ya vitu vyote
which God has spoken by the mouth of all his holy prophets since the world began.
zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wote watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu.
We are looking at these great exceeding promises, exceeding great promises.
Tunatazamia ahadi hii kuu, ahadi kuu sana mno za Mungu.
Kwa sababu manabii wote, they prophesied to their churches, but they told them, but there is something coming.
All the prophets walitoa unabii kwa makanisa yao, lakini wakawaambia kuna kitu kinakuja, hatuwezi elewa.
We can't understand it. What were they all talking about?
Walikuwa wanazungumzia nini hii?
The coming of Jesus Christ.
Kuja kwa Yesu Kristo
After having been received by heaven.
baada ya kupokelewa na mbingu, lakini katika siku za kufanya upya ya mambo yote,
But in the day of the restitution of all things, that Jesus would be released.
ya kuwa Yesu huyo ataachiliwa.
That is the coming of the grace.
Huko ni kuja kwa neema, kuja kwa ule utukufu kanisani.
That is the coming of the glory to the church. That has been the subject of every prophet's prophecy.
Hiyo ndio imekuwa somo kwa unabii wa kila manabii.
Amen. That is the subject of every promise in the Bible.
Somo ya kila ahadi katika Biblia
It is the exceedingly great promise.
ni ile ahadi kuu ya dhamani.
And they were wondering, who are these people and to who this is kept?
Na walikuwa wanashangaa, watu hawa ni kina nani ambao hii imetunziwa?
Or what manner of time?
Ni wakati gani huu?
Amen. Amen. So now let's go back to our scripture in 1 Peter, 2 Peter chapter 2.
Turejee katika yetu waraka wa pili wa Petero.
Amen. Amen. I just thought it was sweet. I thought we share it.
Ilikuwa nzuri ili tushiriki jambo hili.
Amen. 2 Peter chapter 2, chapter 1, verse 4. Amen. 2 Peter.
Waraka wa pili wa Petero pale
Amen. Where we are reading about those exceeding great precious.
ambapo tunasoma kuhusu ahadi hizi,
Exceeding great and precious promises.
ahadi kubwa mno za dhamani.
You see, this word precious, we call it precious in terms of the money, but it's the same word that is in the book of 1 Samuel chapter 3,
Dhamani, neno hili dhamani tunaita dhamani, lakini neno baliko katika waraka wa kwanza wa Samueli 3 ambapo anasema
where it said that, yeah, let's go there. Let's just read it. 2 Samuel chapter 3. 1 Samuel, I'm sorry. 1 Samuel chapter 3, where he says, and the word of God was precious.
waraka wa kwanza wa Petero 3 anaposema
Amen. And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli, and the word of the Lord was precious in those days.
mwana Samueli akamhudumia Mungu mbele za Eli, na neno la Mungu ilikuwa nadra katika siku hizo.
There was no open vision.
Hakukuwa na ono la waziwazi.
Now, this word precious, it means rare.
Neno hili nadra inamaanisha ni nadra kabisa, hiyo haipatikani kwa urahisi.
So when the Bible says exceeding great and precious promises.
Biblia inaposema Ahadi kuu sana za thamani.
It is a rare promise.
Ni ahadi ambayo ni nadra sana.
Hii si ya kila mtu.
It's not for everyone.
This is a rare one.
Hii ni ya nadra.
This is not to be picked about by any. You don't just find it in any supermarket.
Haifai haupati kote kote kule.
It is a very select promise.
Ni ahadi ya thamani sana, ni nadra.
Amen. Let's go back to our scripture.
Turejee katika somo letu.
Amen. That by this you might be partakers of the divine nature.
Ya kuwa kupitia haya mtakuwa washiriki wa ile asili ya kiungu.
That divine nature will not come by effort.
Ya kuwa ile asili ya kiungu haitakuja kwa juhudi,
It will not come by race or lineage.
haitakuja kwa uzao wako, haitakuja kwa njia nyingine yote ile.
It will not come by any other way. But there is a promise that has been the subject of every prophet's prophecy.
Lakini kuna ahadi ambayo imekuwa somo ya kila unabii wa nabii wote.
There is a promise that is very rare, exceedingly precious.
Kuna ahadi ambayo ni nadra sana, ambayo ni ya thamani sana.
When that comes, there will be a people that achieve the divine nature.
Hiyo inapokuja, kutakuwepo watu ambao wanapata ile asili ya kiungu.
Sasa mnaona divine nature si kitu cha kawaida tu.
So hii asili ya kiungu si kitu ya kawaida. It's not, yeah.
Amen. Amen. So now, we ask ourselves a question.
Tunajiuliza swali hapa.
So, why is this divine nature important?
Hii asili ya kiungu ni ya muhimu kwa nini?
Anyway, again, we may think we may know.
Huenda tutawazia kuwa tunajua, lakini tusome jambo katika ujumbe, kanisa na hali yake.
But let's read something in the message called The Church and Its Condition. 560805. Amen. Paragraph 35. Then we go down. Amen. Okay. And let's go down. Okay, let me just read it from there for a bit of context. Bro, I'll tell you where to interpret. And I thought of how God, of the dove being such a loving bird, and the dove, God wanting to make love to his human beings. God wants to be loved. God wants to love. God so loved the world, he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but to have everlasting life. Blessed be the Lord. Okay. Then God, wanting to make love, he had to make something lovable.
Kisha Mungu akitaka kufanya upendo, ilibidi atengeneze kitu cha kupendeka.
He had to make something gentle like himself.
Ilibidi afanye kitu ambacho ni nyenyekevu kama yeye.
He had to make something that could be loved.
Ilibidi aumbe kitu ambacho kitapendeka.
He had to make something of his own nature.
Ilibidi afanye kitu cha asili yake mwenyewe.
God desired to love.
Basi Mungu alishauku kupenda.
God desired to have fellowship.
Mungu alishauku kuwa na ushirika.
God desired to make love to something.
Mungu alishauku kufanya upendo na kitu fulani.
It wasn't enough that he was God and he owned everything and he had everything at his disposal.
Haikutosheleza kuwa yeye ni Mungu, naye akamiliki mambo yote na alikuwa na yote yote kwake.
No, he desired to share love with somebody.
Alishauku kushiriki upendo na mtu, lakini anaweza shiriki upendo na kitu cha asili yake mwenyewe.
But he can only share love with something of his nature. Amen. You couldn't love nothing that wasn't of your own nature.
Amen. Hauwezi penda chochote ambacho si asili yako.
So God was burning inside because of love.
Basi Mungu alikuwa chomeka chomeka ndani yake kwa sababu ya upendo, lakini hawezi penda chochote kile ambacho si cha asili yake.
But he can't love nothing that is not of his own nature. Amen. Loving has to unite with love.
Upendo lazima uungane na upendo.
We know this quote, a husband and wife has to love one another if they ever make the grade.
Tajua nukuu hii, mume na mke lazima wapendane kama watawai.
Family has to love one another if they ever make the grade.
Familia lazima ipendane kama watawai.
Something to be loved.
Jambo la kupendwa, utatafuta kote kote, pata msichana ambaye atakuwa mke wako, utampenda.
You search everywhere. Find a girl to be wife that you love. She searches, finding a husband that she could love.
Anatafuta apate mume ambaye atampenda, naye Mungu anatafuta, naye amekuwa akitafuta, akijaribu kupata nafsi ambayo anaweza penda.
And God searches and has been searching, trying to find a soul that he can love. You would think that this is an easy thing.
Utawazia kuwa jambo hili ni rahisi,
It is like the Bible says in the book of John chapter 4,
kama vile Biblia inavyosema katika Yohana 4
that God has been searching for people who can worship him in spirit and in truth.
ya kuwa Mungu amekuwa akitafuta, akitafuta watu ambao wanaweza muabudu yeye kwa roho na kwa kweli.
And he says, the hour is, the hour cometh, and now is, that they that worship the Father must worship him in spirit and in truth.
Na anasema wakati unakuja, lakini umefika sasa, ya kuwa wale ambao wanamwabudu Baba lazima wamwabudu kwa roho na katika kweli.
That God didn't have any throughout all the ages.
Ya kuwa Mungu hakuwa na chochote kupitia nyakati zote.
Even David, the greatest worshiper there was, he didn't worship in spirit and in truth.
Hata Daudi ambaye alikuwa anaabudu kuliko wote hakuabudu katika roho na kweli.
God was searching.
Mungu alikuwa anatafuta bado, naye Mungu ametafuta
And God has been searching for such one that he could love.
kwa wale ambao wanaweza wapenda.
And you know when he first found one?
Na unajua alipopata mmoja wa kwanza, alipata ambaye alikuwa mnyenyekevu, na mnyenyekevu alikuwa mwanakondoo.
He found one who was meek and lowly, who was a lamb. And God, the Holy Spirit, being the nature of a dove, as we have just read, he found one of his own nature, one that he could love, one that he could make love to.
Na Mungu Roho Mtakatifu akiona asili ya njiwa tulivyosoma hapo, akapata mmoja ambaye ako na asili yake, yule ambaye angempenda, yule ambaye angempenda, naye akaja naye akaishi na huyo.
And he came and made his abode with that one.
For the first time, at the river Jordan, after 4,000 years of the existence of man, God finally found someone who was of his own nature.
Kwa mara ya kwanza pale mtoni Yordani, baada ya miaka 4,000 kwa kuwa kwa wanadamu, Mungu hatimaye akapata mtu ambaye alikuwa na asili yake mwenyewe, akashuka juu yake na kuishi naye.
He came down upon him and he made his abode with him. He found someone who had divine nature.
Akapata mtu ambaye alikuwa na asili ya kiungu.
Amen.
Amen.
So Jesus could have said, the hour cometh and now is where there would be people who would have divine nature.
Basi Yesu huenda angesema wakati unakuja na sasa umefika ambapo kutakuwa na watu ambao wana asili ya kiungu.
Amen.
Amen.
It is not recorded anywhere else that God found such a people.
Haijaandikwa kokote kwingine ya kwa Mungu alipata watu kama hao, lakini wakati unakuja, kwa sababu Biblia imetuambia katika Petero ya kuwa kuna kuja watu kama hao ambao watakuwa na asili ya kiungu.
But the hour cometh, because the Bible has told us in the book of Peter that there cometh such that will have divine nature. Amen.
Amen.
That it's a promise, friend.
Ni ahadi hii marafiki.
Amen. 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 And God searches, trying to find a soul that he can love.
Naye Mungu anatafuta, jaribu kupata nafsi ambayo anaweza penda.
So he represented himself here on earth as a gentle dove and a gentle lamb.
Basi akajiwasilisha hapo ulimwenguni kama ua mnyenyekevu na mwanakondoo mnyenyekevu.
And he says if that lamb would at 1 minute ever taken on the nature of a snarling wolf, angechukua kama, yani tabia kama ya mbwa mwitu ama mbweha, that dove would have immediately took her flight.
Akasema kama mwanakondoo huyo angepata nature of a wolf, huyo njiwa angetoweka mara moja.
Amen. So this divine nature is for fellowship.
Basi asili hii ya kiungu ni kwa ushirika.
The prophet says in Things That Are to Be that Jesus' prayer to the Father
Nabii anasema katika mambo ambayo yanafaa kutendeka ya kuwa maombi ya Mungu, ya Yesu kwa Baba
after his struggle of 3.5 years, the only thing that he prayed to the Father was fellowship, was your fellowship, was your companionship forever.
baada ya kung'ang'ana kwa miaka 3.5, jambo la pekee ambaye alimuomba Baba ilikuwa ni ushirika. Ilikuwa ni ushirika wako.
You can get those words.
Ni ushirika wako naye milele.
Your companionship forever.
Ushirika wako naye milele.
That's the only thing that Jesus was praying for.
Ndilo jambo ambalo Yesu alikuwa anaombea.
That as God found fellowship in him, God would find fellowship in another people, and it would be a triangle.
Ya kuwa Mungu alipopata ushirika naye, Mungu atapata ushirika na watu wengine pia. Na itakuwa ni pembe tatu.
It is God and the bridegroom and the bride in company forever.
Ni Mungu na bwana harusi na bi harusi katika ushirika milele.
Amen. Jesus only asked for one thing in his prayer to the Father.
Yesu aliombea jambo moja tu katika ombi lake kwa Baba.
Do you know what that was?
Unajua ile ilikuwa nini?
One thing.
Jambo moja tu.
After all of his sacrifice that he did here on earth, and the life that he lived, and the path that he walked, he asked for one thing: that where I am, they may be also.
Baada ya kujitolea kafara aliyotoa hapo ulimwenguni na maisha aliyoishi na njia aliyotembea, akaomba jambo moja, ya kuwa nilipo nao pia wawe.
Not where in terms of physical location.
Si kwa hali ya kawaida kimwili, hapana, lakini hali ambayo aliingizwa ndani yake,
No, but the state that he was transported into. That the state he was translated into.
hali ambayo alibadilishwa na kuingia nilipo.
Where I am. You know, Jesus lived in heavenly places at all times.
Yesu aliishi katika nyanda za kiungu kila wakati.
The prophet told us he lived in a world to himself.
Nabii alituambia ya kuwa aliishi katika ulimwengu wake mwenyewe, alikuwa siri kwa watu, naye anaomba jambo la pekee anaombea, nilipo nao wawe pale, kisha wanaweza kuwa na ushirika.
He was a mystic to the people. And he is praying. The only thing he's praying for, where I am, they may be also. Then we can have fellowship. Amen. So, and we have read, it is impossible to have fellowship with something that is not of your nature.
Amen. Basi tumesoma haiwezekani kuwa na ushirika na kitu ambacho si cha asili yako.
So, these people achieving this nature is getting to where Jesus is.
Basi watu hawa kupata asili hii ni kufikia pale ambapo Yesu yupo, kwa alipo nao wawe pale.
That where he is, they may be also. That is, he asked for our fellowship.
Aliulizia ushirika wetu naye.
That is the only thing he asked the Father in the prayer, your companionship forever.
Ndio jambo la pekee aliyomuomba Baba katika ombi lake, ushirika wako naye milele.
Amen.
Amen.
We can leave that there as we proceed.
Naweza acha hiyo tunapopiga hatua zaidi.
Amen. So, when we talk about divine nature,
Basi tukizungumzia hii asili ya kiungu,
it is not for any other thing. It is for fellowship with Christ.
si kwa jambo lolote ile, ni kwa ushirika na Kristo.
And so it is the very nature that was in Christ coming upon the bride, so that that is the divine nature really.
Basi ni ile asili iliyokuwa ndani ya Kristo ikija juu ya bi harusi, hiyo ndio asili ya kiungu.
Amen.
Amen.
Yani haitoshi tu kuwa Mkristo.
It does not suffice to be a Christian.
Haitoshi tu kuwa mtu mwema.
It does not suffice just to be a good person.
Vizazini vyote katika Agano la Kale kulikuwa na watu wema, and they obtained a good report.
In all the church ages in the Old Testament there were good people. Nao wakapata ripoti njema.
Some of them, their histories were so perfect that somebody like Joseph, the only mistake he ever did is one.
Baadhi yao historia zao zilikuwa safi sana. Kwa mtu kama Yusufu, kosa ambalo alitenda ni moja tu, imeandikwa katika Mwanzo.
It's recorded in the book of Genesis. There is a place he lied.
Kuna mahali alidanganya kidogo, la sivyo rekodi yake ilikuwa nzuri kabisa.
Otherwise, his record was clean and clear and straight. Look at somebody like Joshua.
Mtu kama Yoshua, je, alifanya makosa gani?
What mistake did Joshua ever do? Look around in the word.
Tazama katika neno.
These would seem to be perfect people.
Hawa wangeonekana kama watu wakamilifu sana, lakini hawa wote wakiwa wamepata ripoti njema kupitia imani, hawakupata ile ahadi ya hii asili ya kiungu.
But these all, having obtained a good report through faith, obtained not the promise of this divine nature. Amen.
Amen.
The church ages have been the same.
Nyakati za kanisa zimekuwa hivyo hivyo.
We have the church ages where the word was pure.
Kwa vizazi vya kanisa ambapo neno lilikuwa safi, wakafanya mambo makuu.
They did great things. Sin could not even exist in the church.
Dhambi haingekuwepo hata kanisani.
Haingekaa.
Haingekaa.
You would come in with sin in the church.
Ungekuja na dhambi kanisani, mara moja ingetambulika.
It would be immediately called out. Amen. But when God gives a report for each one of the ages,
Lakini Mungu akitoa ripoti kwa kila kizazi,
he commends them first.
anawapongeza kwanza, lakini anasema, lakini mna jambo hili.
But then he says, but this you have. There is a complaint in every age.
Kuna lawama katika kila kizazi.
So there was never divine nature throughout the church ages.
Basi hakukuwepo na ile asili ya kiungu kupitia nyakati za kanisa.
Amen.
Amen.
But the promise still stands.
Lakini ahadi bado ipo.
Amen.
Amen.
Now let's go on reading.
Tuendelee kusoma.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. We want to skip some things because of time. Let's go to 65, 1125, 1128 M, 129. God's only provided place of worship. So,
Basi
we want to read this. He had in his heart that God had it in his heart before the foundation of the world.
alikuwa nayo katika moyo wake. Mungu alikuwa nayo katika moyo wake kabla ya misingi ya ulimwengu.
In his heart, he had a son because he is a father.
Katika moyo wake alikuwa na mwana, kwa sababu yeye ni baba,
But it was still in the genes of his father, in the genes of his word.
lakini ilikuwa katika chembe cha baba, chembe ya neno.
And he created a man, and he had to put him on free moral agency.
Na akaumba mwanadamu, ilibidi amweke katika chaguo ya kibinafsi, lakini mtu huyo akaanguka.
But that man fell. But the great sculptor God, who made man from the dust of the earth, he didn't settle for that.
Lakini mchongaji mkuu Mungu aliyemuumba mwanadamu kutoka kwa mavumbi ya ardhi hakutulia kwa jambo hilo.
He started making man again.
Akaanza kumuumba mwanadamu tena, akamuumba Noa, naye akalewa, akaumba Musa akakosa, akaumba manabii ambao walikuwa katika wakati za, na akaendelea kujenga na kujenga hadi baada ya muda
And he made a Noah. He died drunk. He made a Moses. He failed to keep his word. He made prophets that ran in the time of trouble. And he kept building and molding until after a while, he wanted a masterpiece to reflect him, his nature, what was in his heart, what a son should be.
alikuwa anatafuta kipeo kutoa mwangao wake, asili yake, kile kilichokuwa katika moyo wake, kile ambacho mwana anafaa kuwa.
Then one day, down on Jordan, after that masterpiece had been formed and made, here he comes sending down on the wings of a dove.
Kisha siku moja kule chini Yordani, kipeo hicho kitakapo, akaja akishuka katika mbawa za ua, na akasema ni huyu hapa.
And he said, this is him. Amen. He was so enthused with this masterpiece until he struck him on Calvary that he would die for the rest of us who are imperfect.
Akafurahi sana na kipeo hiki hadi akamgonga pale Kalvari, hivi kwamba afe kwa wale wengine wote ambao hawakuwa wakamilifu.
The rest of us never achieved that nature.
Wengine wetu sisi hatukuwafikia hiyo asili, basi ilibidi apigwe pale Kalvari
So he had to be struck at Calvary so that for our perfection.
ili tukamilike.
Amen.
Amen.
That through the shedding of his blood, he might bring many masterpieces, being a bride to his son.
Kwa kupitia kumiminwa kwa damu yake alete vipeo vingi wakiwa ni biharusi kwa mwanawe.
That is why this nature has to come.
Posa hii asili lazima ije.
Masterpieces card,
Vipeo vikija ambavyo vimepigwa,
yani kile kipeo kilichubuliwa, because the enthusiasm of God to see such a masterpiece, he struck him for us all.
kwa sababu kufurahika kwa Mungu kuona kipeo kama hiki, akamgonga kwetu sisi wote, kisha akafa kutukamilisha sisi ambao hatuko kamilifu, yule kipeo.
There he died to perfect we who are imperfect. The masterpiece. We together thus far?
Amen.
Okay. Now, the prophet gives us this scenario.
Nabii anatupa hali hii.
We have said that this nature is for fellowship.
Tumesema hii asili ni kwa ushirika.
The prophet says,
Nabii anasema
when my dad was a young boy,
babake alipokuwa kijana mdogo
I was in my dad.
alikuwa ndani ya babake,
But my dad could not have fellowship with me,
lakini babake hangeshiriki naye ingawaje alikuwa ndani yake.
even though I was in him. The only way that fellowship could be achieved
Hawa kudhihirika, kwa Hawa kubadilishwa
for Eve to be translated from attribute to manifestation, then Adam could have fellowship.
kutoka sifa na kudhihirika, basi Adamu angepata ushirika, kisha upweke wake ungetoweka.
And then his loneliness would go.
Jesus, when he was on the earth, he had all of his bride with him.
Yesu alipokuwa hapo ulimwenguni alikuwa na biharusi wake wote ndani yake, lakini mtu mwenye majonzi mingi ambaye ana kupata sifa za uso wake.
But he was lonely, sorrows, acquainted with grief. It looked like if you just looked like him, you wanted to cry with sympathy.
Inaonekana ungemtazama tu, ungetaka ulie tu kwa huruma, lakini ukimtazama ilikuwa hivi kwamba akinena ulimwengu ungepasuka.
But when you looked at him, he was such that if he spoke, the world would go to pieces. It cannot be captured by a brush.
Haiwezi andikika na kalamu ya mchoraji.
He was a man of sorrows, even though the bride was in him.
Alikuwa mtu mwenye majonzi mengi sana, ingawaje bi harusi alikuwa ndani yake.
There needs to be a process for the bride to be taken from the state of attribute in Jesus, amen, to become manifested, to become physical.
Kunahitaji kuwe na mchakato kwa bi harusi kutolewa katika hali ya sifa Yesu, ndani ya Yesu, ili adhihirike, ili awe ya kimwili.
Then Jesus can have fellowship with the bride.
Kisha Yesu anaweza kuwa na ushirika na bi harusi.
Now, Jesus was divine nature.
Yesu alikuwa ni asili wa kiungu.
You can only fellowship with something that is of your nature.
Unaweza kushiriki na kitu ambacho ni ya asili yako.
So when the bride is developed from attribute to manifestation, she will be the same nature as Jesus was.
Basi bi harusi akitengenezwa kutoka kwa sifa na kudhihirika, atakuwa na ile asili ya Yesu.
So God has to provision
Basi ilibidi Mungu ajalie mchakato fulani ambapo
a process through which the bride can be moved from attribute in Jesus to become manifested.
bi harusi anaweza ondolewa kwa sifa ndani ya Yesu na adhihirike
A son, like the way Jesus is a son.
mwana kama vile Yesu ni mwana.
Then it can be a fellowship.
Basi inaweza kuwa ni ushirika pale.
Amen.
Amen.
Amen. Let's just read this.
Na tusome hii.
Let me see. I want to cut this quote. It's rather long. Amen. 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 Okay, let's go to 65:09, 11, 228. You are in the loins of your father, but your father could not have any fellowship with you until you was transformed
Ulikuwa katika viuno vya babako, lakini babako hangeshiriki nawe hadi ulipogeuzwa na ukawa mwili wa nyama.
into a body of flesh. So this process is called transformation.
Basi mchakato huu unaitwa mageuzi.
Amen.
Amen.
You are in your father, but you had to go through the process of transformation to be put in a body of flesh.
Ulikuwa ndani ya babako, lakini ilibidi upitie mchakato wa kugeuzwa uweke katika mwili wa nyama.
My son there was in me. I wanted a son, but he was in me then.
Mwanangu alikuwa ndani yangu, nilitaka mwana, lakini alikuwa ndani yangu wakati huo.
See, he was in me then.
Naona alikuwa ndani yangu wakati huo, lakini kupitia ndoa akageuzwa na kuwa mwanamume kama mimi, kisha akawa kama mimi.
But through wedlock, he was transformed into a man like me. And then he became like me. And you become like your parents.
Na unakuwa kama wazazi wako kwa sababu ilikuwa ndani yako tangia mwanzo.
See, because it was in you to begin with. Now, if we are the sons of God, his attributes, which you are an attribute of your father.
Kama sisi ni wana wa Mungu, sifa zake ambao wewe ni sifa ya babako,
Amen. An attribute of your father, not your mother, but your father, because the germ lays in the father.
sifa ya babako, si ya mama yako, ila babako, sababu chembe ipo ndani ya baba.
And now your mother was an incubator that bear you.
Basi mama yako akakubeba ndani ya tumbo yako, kubeba tumbo, kubeba mbegu ya baba.
Bear the seed of your father. And the earth in flesh. Okay, let's go to 232. Now, if you are a son and daughter of God, you are in God at the beginning.
Sasa ikiwa wewe ni mwana au binti wa Mungu, ulikuwa ndani ya Mungu pale mwanzo, wewe ni sifa yake.
You are his attribute. If you wasn't there then, you never was or never will be.
Kama haukuwepo pale, basi haukuwepo na hutaikuwa.
Because I cannot bear from my loins the son of this man that's here or that man that is there.
Siwezi zaa kutoka kwa viuno vyangu mwana wa mtu huyu ambaye yuko hapa au yule mtu ambaye yuko pale.
I can only bear my own sons, and they would bear my likeness.
Ninaweza kuzaa mwana wangu peke yake, nao watakuwa na sifa zangu.
Hallelujah. Do you see it?
Unaona,
Because we will see as we go on.
tutaona tukipiga hatua
When we talk about divine nature, we are not talking about an acquired nature.
tukizungumzia hii asili ya kiungu. Hatuzungumzii asili ambayo imepatikana tu kokote.
You know, even in the world we talk about nature and nurture.
Hata ulimwenguni tunazungumzia asili ya kupata na kwa mazingira.
Yani, kuna asili ya kuzaliwa na kuna mambo tunapata njiani kwa safari ya maisha. That's called nurture. Yani, kuna mambo yanayotegemea ulivyolelewa, kama ulipigwa sana, kama ulipata njaa ama nini.
Inaitwa nurture hiyo. There are things that depend on how you are raised up, if you are beaten up when you are a child or any other thing.
Lakini kuna asili
But there's
ambayo inatokana na kuzaliwa kwako.
an attribute that comes from your birth, natural birth.
Amen. So tunazungumzia hiyo asili inayotokana na kuzaliwa kwako.
We are talking about the nature of you acquire at birth.
Ndio maana Biblia inasema kwamba isipokuwa uwe ulikuwa attribute in him, you will never be.
The prophet says, kama haukuwa sifa ndani yake hautakuwepo.
This is not an acquired nature.
Si jambo ambalo unapata tu.
And you know, you can acquire the nature of Christians.
Basi unaweza pata asili ya Wakristo.
You can learn.
Unaweza jifunza.
You can learn and practice and live it so close.
Unaweza jifunza na kutenda na kuishi kabisa kabisa.
But that's not what we are talking about.
Lakini hatuzungumzii hayo.
We are talking about an inborn nature that comes from the genes.
Tunazungumzia asili ambayo umezaliwa nayo ndani yako, ambayo inatoka kwa chembe.
Amen.
Amen.
Okay, we'll see as we go on.
Tutaona tunapopiga hatua.
Amen. Sons and daughters was in God at the beginning.
Wana na binti walikuwa ndani ya Mungu pale mwanzo.
Now look, You've got eternal life, you say.
Tazama sasa, una uzima wa milele waona.
We believe it that we got eternal life.
Naamini kuwa una uzima wa milele.
There is only one form of eternal life, and that is God.
Kuna asili moja tu ya uzima wa milele, na huyo ni Mungu.
That's the only thing that's eternal.
Na jambo la pekee ambalo ni ya milele.
Then if you've got eternal life, that life that's in you always was, and you were in the loins of God before there even was a world.
Na kama una uzima wa milele, uhai huo ambao ndani yako daima ilikuwa na ulikuwa katika viuno vya Mungu kabla kuwe na ulimwengu.
And when the Word itself, Jesus himself is called the Word.
Na neno lenyewe, Yesu mwenyewe anaitwa neno.
And in St. John 1 it said, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word was made flesh and dwelt among us.
Katika Mtakatifu Yohana 1 anasema, pale mwanzo palikuweko neno, naye neno alikuwa na Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika mwili akadumu miongoni mwetu.
Then, you, wakati huo, you were in the loins of Jesus, went to Calvary with him, you died with him, you raised with him, and today we are sitting together in heavenly places with him, filled with the Spirit, sons and daughters of God, die with him, raised with him.
Kisha wakati huo ulikuwa katika viuno vya Yesu, akaenda Kalvari naye, ukafa naye, ukafuka naye, na leo hii umeketi pamoja katika nyanda za kiungu naye, umejazwa na Roho, wana na binti za Mungu, unakufa naye, ukafuka naye.
Remember, even when Jesus was going to the cross,
Kumbuka hili. Yesu alipokuwa anaelekea Kalvari, tulikuwa ndani yake,
we were in him, but we were in attribute form.
lakini tulikuwa katika hali ya sifa.
We were in him.
Tulikuwa ndani yake, angetufia, lakini hangekuwa na ushirika nasi.
He could die for us, but he could not have fellowship with us. Let's go to 650801M, paragraph 67. Amen.
Amen.
Amen. I pray that God helps us to follow. In God's own thinking, God, the Great Spirit, in the beginning, before there was a beginning, he was God.
Mai, katika mawazo ya Mungu mwenyewe, Mungu yeye Roho Mkuu, pale mwanzo, kabla kuwe na mwanzo, alikuwa Mungu.
And did you know you were in him then?
Na mnajua hii, ulikuwa ndani yake wakati huo.
If you are a Christian now, you was in him then.
Kama wewe ni Mkristo sasa hivi, ulikuwa ndani yake wakati huo.
And then, if that be so, when the whole Godhead bodily shaped up in the person of Jesus Christ, and then when Jesus died at the cross, I died with him, for I was in him then.
Kisha kama ni kweli hivyo, utaua wote katika jinsi ya mwili ulipoumbika ndani ya mtu Yesu Kristo. Kisha Yesu alipokufa Kalvari, nikafa naye, kwa sababu nilikuwa ndani yake.
For he was the fullness of the Word, manifested, knowing that we would be manifested later.
Alikuwa utimilifu wa neno akidhihirika, akijua kuwa tutadhihirika baadaye.
That's the key to our sermon tonight.
Ndicho kiini cha mafunzo yetu jioni hii.
He was manifested, knowing we would be manifested later.
Alidhihirika akijua kuwa tutadhihirika baadaye.
That was the reason of his loneliness.
Ilikuwa sababu ya upweke wake, hiyo ndio sababu ya majonzi yake, hiyo ndio sababu anasema
That is the reason of his sorrow. That is the reason he says, the birds of the air have nests and foxes have holes, but the Son of Man has nowhere to lay his head.
ndege wa angani wana viota vyao na wengine, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka hata kichwa chake.
That is why he was lonely. He was desiring fellowship.
Ndiposa alikuwa na upweke, alikuwa na shauku kuwa na ushirika, alikuwa na asili ya Mungu.
Remember, he was God's nature. And remember, in him, the entire fullness of the Godhead was headed in him.
Kumbuka ndani yake utimilifu wote wa utauwa ulikuwa ndani yake,
And we are part of that fullness.
na sisi ni sehemu ya utimilifu huo, kwa sababu kama wewe ni mwana wa Mungu ulikuwa ndani yake wakati huo.
Because if you are a child of God, you were in him then. Amen.
Amen.
Amen. Now I want us to skip and go somewhere. Now, let's go to 620318. 620318. We'll iron it all out in a minute. So let's just see these points first.
Tutanyoosha kwa muda tuone mambo haya kwanza.
Or let's go to, no, let's go to 651212, the message of communion, paragraph 45. We just see this nature and what we have said.
Tuone asili hii na kile ambacho tunasema.
Paragraph 45. I was saying this, taking for myself, like he was going to say, William Branham, well, 40 years ago, the William Branham isn't the same one tonight.
Nilikuwa nasema hii nikichukua mfano wangu, nilikuwa nasema miaka 40 iliyopita huyu William Branham si yule yule leo hii.
If someone back there would say, William Branham, he was a rank rascal.
Ikiwa mtu kule nyuma angesema William Branham alikuwa mkora kabisa.
Yani mkorofi kabisa kabisa. See, why was I a rank rascal?
Ona? Kwa nini nilikuwa mkorofi wakati huo?
Because I was born of Charles and Ella Branham.
Kwa sababu nilizaliwa na Charles na Ella Branham.
In their nature, I was a sinner.
Katika asili yao nilikuwa mtenda dhambi.
So nature has to do with parentage.
Basi asili inaambatana na kulelewa.
Remember, we are talking about divine nature, because the stature of a perfect man is also divine nature.
Kumbuka tunazungumzia ile asili ya uungu, kwa sababu kimo cha mtu mkamilifu ni asili ya kiungu.
And we are saying it depends on parentage.
Nasi tunasema inategemea malezi.
In the nature of my parents, I was a rank rascal.
Katika asili ya wazazi wangu nilikuwa mkora kabisa.
Do you remember the story of the German boy?
Kumbuka hadithi ya yule kijana wa Kijerumani, kwa sababu ya malezi yake, ingawaje wazazi wake walikuwa waaminio, wameangoshwa, wamejazwa na Roho Mtakatifu, lakini
Because of his parentage, even though his parents were believers, converted, filled with the Holy Spirit, but yet they bore him not in the spirit, but in the physical.
walizaliwa si katika hali ya kiroho, lakini kimwili.
And the genes, the physical genes that gave birth to this boy were a sinner.
Na chembe ya kimwili ambayo ilimzaa mtoto huyu ilikuwa mtenda dhambi.
So in their nature, he had a temper.
Basi kwa asili yao alikuwa na
In their nature, he could not apologize. In their nature, he was Strung and moody.
hangetoa udhuru, katika asili Yake. Alikuwa na majonzi kila wakati.
That was their nature.
Ilikuwa ni asili yao.
And the prophet says, it is a paradox that that nature of that boy, of such a boy, can be changed to become a forgiving nature of Christ.
Lakini nabii anasema ni kitendawili ya kuwa asili hiyo ya mtoto huyo, ya kijana huyo, inaweza badilika na kuwa asili ya kusamehe ya Kristo.
How would that happen?
Hiyo itatukia vipi?
Down, okay. In their nature, I was a sinner.
Katika asili yao nilikuwa mtenda dhambi.
I came to the world a liar.
Kaja ulimwenguni nikisema uongo, na asili zote za ulimwengu zilikuwa ndani yangu.
And all the habits of the world laid right in me. Listen now.
Sikia.
But down in there too was another nature present.
Lakini pale ndani pia kulikuwa na asili nyingine pale ikiwepo, iliyoteuliwa kimbele, ilikuwa pale ndani kupitia Mungu katika mwili huu huu.
Predestinated. Was in there by God. In this same body, see two natures in there.
Ona asili mbili pale ndani.
This is a simple point we are making.
Ndio hoja ambayo tunasema kwa asili ya kiungu inawezekana tu kwa wale watu ambao walikuwa na asili mbili ndani yao.
Divine nature is only possible for people who had two natures in them. In this world, there are two kinds of people.
Katika ulimwengu huu kuna watu aina mbili, wale ambao wamezaliwa na asili moja na wale ambao wana asili mbili.
Those who are born with one nature and those who are born with two natures. Those who are born with one nature are Homo sapiens.
Wale ambao wamezaliwa na asili moja wao ni homo sapien, watu wa kawaida.
Those who are born with two natures, they are not Homo sapiens.
Watu ambao wana asili mbili wao si wanadamu wa kawaida, wanaishi katika mwili wa wanadamu, lakini wao si wanadamu wa kawaida.
They reside in a Homo sapien body, but they are not Homo sapiens. We can see that the paradox of transformation
Tunaweza ona hili ya kuwa kitendawili cha mageuzi inawezekana
is possible when there are two natures in there.
kama kuna asili mbili pale ndani.
So, it is not possible to acquire divine nature unless you are in God's thoughts, unless you are an attribute in God, unless that the day when you were born, God sneaked another nature and put it inside the nature that was born of your parents.
Basi haiwezekani kupata asili ya kiungu ila ulikuwa katika mawazo ya Mungu, ila wewe ni sifa ndani ya Mungu, ila ya kwa ile siku ambayo ulizaliwa Mungu alipenyeza asili fulani, asili nyingine na kuiweka ndani ya asili ambayo ilizaliwa na wazazi wako.
That is the only way that you can achieve divine nature.
Hiyo ndio njia pekee ambayo unaweza pata asili ya kiungu.
That is where the divine nature starts.
Hapo ndipo asili ya kiungu inaanzia pale.
That other nature that was put in you will see by predestination.
Hiyo asili nyingine ambayo iliwekwa ndani yako tutaona kwa kutolewa kimbele.
Amen. Now let's go to 6203:18.
Amen.
We know these things. We are just revising them.
Tunajua mambo haya, tuna durusu tu.
Amen. Paragraph 216. Yeah. Listen to what the prophet says.
Sikia kile ambacho nabii anasema.
Christ couldn't help being what he was.
Kristo angejisaidia kuwa kile ambacho alikuwa.
He was the Son of God.
Yeye alikuwa mwana wa Mungu, hangejisaidia.
He couldn't help. Unajua ni ngumu vaite kujizuia kukasirika. I mean, ama namna gani? Hata mtu utakikasirika utasikia amekwambia unajua mimi ni Mkisii. Ama haiku, you know? Why?
That's how it is.
He can't help being who he was, being who he is.
Yeye hawezi jisaidia kuwa kile alichokuwa.
Why couldn't Christ help it?
Ni kwa nini Kristo angejisaidia?
He was the Son of God.
Yeye alikuwa mwana wa Mungu.
That is it.
Ni hivyo.
You see what I mean now?
Unaona nilichomaanisha? Ona.
See, if you are intended, you can't help it.
Kama ulikusudiwa, wewe huwezi jisaidia.
You see the word of God.
Unaona neno la Mungu.
You see the word of God and you believe it.
Unaona neno la Mungu na unaiamini.
Because why?
Kwa sababu gani?
The prophet says this is something new.
Nabii anasema hii ni jambo mpya.
Yani hili sikupangia kwa notes. Hili Mungu amelileta fresh.
It was not in the note. God has just brought it.
Have you ever heard of a strain
Umewahi kusikia jambo fulani, sifa fulani katika familia?
in a family? A son will kind of impersonate his father or the mother or the grandfather or the grandmother.
Mwana atafanana na babake kwa njia fulani, ama mamake, ama babu yake, ama nyanya yake.
That strain in the family.
Hiyo sifa katika familia.
Amen. You have heard of it, haven't you?
Umesikia jambo hilo?
Well, that's the same thing from predestination.
Ni jambo hilo hilo toka kwa kuteuliwa kimbele.
Now, you are supposed to be here in the right way.
Ulifaa kuwa hapa katika njia inayostahili.
We'll come back to this right way.
Tutarejea katika njia hii ambayo inastahili.
You are supposed to be here in the right way at the beginning.
Ulifaa kuwa hapa katika njia ambayo inastahili pale mwanzo.
Now, the right way is how Jesus came.
Basi hii njia ambayo inastahili ni jinsi Yesu alivyokuja.
That was the right way.
Hiyo ilikuwa njia ambayo inafaa.
No other man has ever come the way Jesus came.
Hakuna mwingine yeyote mwanadamu ambaye amewahi zaliwa jinsi Yesu alivyozaliwa.
Jesus is the only one who came the right.
Yesu ndiye alizaliwa katika njia ambayo inafaa.
That is why he couldn't help.
Ndiposa hangejisaidia.
For him, divine nature was automatic.
Kwake yeye sifa ya kiungu ilikuwa moja kwa moja.
No other man has this been achieved in.
Hakuna mtu mwingine ambaye jambo hili limekuwa ndani yake.
But for Jesus, it was automatic.
Lakini kwa Yesu ilikuwa ya moja kwa moja.
Amen. You are supposed to be here the right way at the beginning.
Amen. Ulifaa kuwa hapa katika njia inayostahili pale.
But being that you came the way you did, you are subject to the fall.
Lakini kwa sababu ulikuja jinsi ulivyokuja, wewe unatishwa kwa kule kuanguka.
But being that you are predestinated, because God looked through time, he saw there would be introduced a way that is not the right way.
Lakini kwa sababu uliteuliwa kimbele, kwa sababu Mungu alitazama kupitia wakati, Akaona ya kuwa kutatangulizwa njia ambayo si njia ambayo inastahili.
But yet, because he had his attribute sons in him,
Ila kwa sababu alikuwa na sifa, wanawake wa sifa ndani yake, naye hangeweza kuwapoteza, kwa sababu kuwapoteza inamaanisha yeye hajakamilika.
and he could not afford to lose them, because losing them means he is not complete, he had to predestinate them in order to secure them, so that even though they may come not the right way, still they will come back to being what he intended them to be.
Ilibidi awateue kimbele ili aweke salama. Ingawaje watakuja katika njia ambayo haistahili, bado watarejea kwa kuwa kile ambacho aliwanuia kuwa.
Being that you came there, okay, but being that you are predestinated, you hear the word.
Lakini kuwa umeteuliwa kimbele, unasikia neno.
And when you hear the word, it brings you right back where you are predestinated.
Unaposikia neno inakurejesha moja kwa moja tena pale ambapo uliteuliwa kimbele.
The prophet says, amen.
Nabii anasema amina.
I never saw that before. It brings you right back.
Sikuona hiyo hapa awali. Inakurejesha pale moja kwa moja.
He asks you a question.
Auliza swali,
What makes you believe the word of God?
ni nini na kufanya uamini neno la Mungu wewe na uachane na mambo mengine yote?
You. And turn away other things? There are so many other people who come across the word of God.
Kuna watu wengi ambao wanapatana neno la Mungu, lakini nini na kufanya wewe kuamini neno la Mungu na kuachilia mambo mengine yote?
But what makes you believe the word of God and turn down these other things? Is because there is something in you.
Ni kwa sababu kuna jambo ndani yako.
We remember the prophet has called it another nature in there.
Nabii ameita asili nyingine pale ndani.
Amen.
Amen.
Way back yonder, you are supposed to, or you are made to live forever.
Kule nyuma ulifaa kuishi milele.
That's the reason God could work his works through Jesus.
Hiyo ndo sababu Mungu angetenda kazi zake kupitia Yesu.
Why? He was a predestinated son.
Kwa nini? Alikuwa mwana aliyeteuliwa kimbele.
And the prophet is telling us we are also predestinated.
Naye nabii anatuambia sisi pia tumeteuliwa kimbele.
He was predestinated.
Yeye aliteuliwa kimbele.
God could work the works of God.
Mungu angetenda kazi za Mungu.
Jesus had divine nature.
Yesu alikuwa na asili ya kiungu, nasi tumeteuliwa kimbele.
We are predestinated as well.
Vivyo hivyo.
Amen.
Amen.
Amen. He was the lamb slain before the foundation of the world.
Alikuwa mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu, kabla ya matrilioni na mamilioni ya miaka iliyopita.
Before 100 billion, trillion, million years ago. Amen.
Amen.
He was right then predestinated to take his place.
Aliteuliwa kimbele kuchukua nafasi yake.
That is the reason the will of the Father, he did.
Hiyo ndo sababu mapenzi ya Baba, alitenda mapenzi ya Baba.
He was the Word made manifest.
Alikuwa neno likidhihirika.
He was predestinated.
Aliteuliwa kimbele.
And every one of the other sons
Na kila mmoja, kila wana wengine
will have the same manifestation.
watakuwa na madhihirisho yale yale.
And that's the ones that was predestinated.
Na hao ndio waliteuliwa kimbele.
Now, he says, that little group in every generation will come up in the resurrection all the way from the beginning of the world.
Anasema kikundi hicho kidogo katika kila kizazi watafufuka katika ufufuo kote kote kutoka kwa mwanzo wa ulimwengu, kwa sababu ya kushikilia neno la siku yao.
And the reason they hold on to the word for their age. Even Paul spoke about them in Hebrews.
Paulo aliwanenea katika Waebrania, alisema walitangatanga katika ngozi wakiteswa na kudharauliwa, ambao ulimwengu haukuwastahili.
He said they wander around in sheepskins and goatskins, destitute, afflicted, tormented, of whom the world was not worthy. Yani dunia haikustahili kuwa na hawa watu. Remember, we have said they are not even Homo sapiens.
Nasema hao si wanadamu wa kawaida, Homo sapien.
The world has been done a great favor.
Wamefanyiwa jambo kuu sana.
Yani dunia hii imefanyiwa jambo la maana sana to host such people.
Amen. Kuwa na watu kama hawa,
You know, if President Trump
kama yule Rais Trump angezuru hapa Kenya,
would visit Kenya, we would feel we are not worthy of his visit.
tungehisi hatustahili aje atuzuru.
He has done us a great favor
Ametufanyia jambo kuu sana,
because we rate him higher than ourselves.
kwa sababu tunamweka juu kuliko sisi wenyewe.
That's quite carnal.
Hiyo ni ya kawaida ya kimwili, lakini kuna watu ambao kuwa wao hapa ulimwenguni ni kufanyia ulimwengu jambo zuri.
But there are people whom their being in the world is a favor to the world. In fact, the world enjoys benefits because of these people being there.
Ulimwengu unapata mazuri kwa watu hawa kuwa hapa.
Their neighborhoods enjoy peace.
Wanapata amani katika wenyeji wao.
The schools where they learn enjoy peace and tranquility.
Mashule ambao wanasomea inapata amani.
The companies where they work
Katika kazini kwao
enjoy bumper profits.
wanapata marupurupu mengi.
But the world is not worthy of these people.
Lakini ulimwengu haustahili watu hawa.
They are predestinated.
Wao wametolewa kimbele.
Amen. They were supposed to be here the right way.
Amen. Walifaa kuwa hapa katika njia inayostahili, lakini kwa sababu walikuja katika njia waliokuja.
But being that they came the way they came. Amen. Let's go to 2:24. Amen.
Amen.
Amen. Now, we have read the prophet is talking about Jesus.
Tumesoma nabii anamzungumzia Yesu,
And then he has spoken about the people, that little group in every age.
kisha amezungumzia watu, kikundi kidogo katika kila kizazi.
Sawa sawa.
Amen.
All those were predestinated.
Hao wote walitolewa kimbele.
But you know, there is predestination and predestination.
Lakini wajua kuna kutolewa kimbele na kuteuliwa kimbele, kwa sababu tuwaona
Because we are seeing Jesus was able to achieve much more than any of the rest of them.
Yesu angefanya mambo makuu zaidi kuliko wale wengine wote.
We could say he was more predestinated than they were.
Tungesema hivi, aliteuliwa kimbele zaidi kuliko wale wengine.
Or rather, he was a predestinated son.
Yeye alikuwa mwana aliyeteuliwa kimbele kama vile wale waliteuliwa kimbele, lakini alikuwa na kuteuliwa kimbele zaidi kuafikia ile asili ya kiungu.
Like they were all predestinated sons. But he had extra predestination to achieve divine nature. And he says here in 2:24, now we, predestinated as he was,
Naye anasema hapa sasa, Sisi tulivyoteuliwa kimbele jinsi alivyoteuliwa
is what makes the word seed.
ndicho inafanya neno mbegu.
Yani neno mbegu. Remember we have said, nature is from the genes.
Kumbuka tumesema hivi, asili inatoka kwa chembe,
Nature is from the seed.
asili inatoka kwa mbegu.
That is why Jesus couldn't help being who he was.
Ndiposa Yesu angejisaidia kuwa kile alichokuwa.
Jesus, in him, the word seed was made flesh.
Yesu ndani yake neno mbegu ilifanyika mwili, neno mbegu lilidhihirika.
The word seed was manifested. And now, there is a people who are predestinated as he was.
Na sasa kuna watu ambao wametolewa kimbele jinsi alivyoteuliwa kimbele Yesu, wako katika kitengo moja naye.
They are in the same category as him. That makes the word seed flesh in you.
Hiyo inafanya neno mbegu kuwa mwili ndani yako, kanisa lake
His church. In you who are his church.
ndani yenu ambao ni kanisa lake.
You can see that is capital C.
Unaweza ona ni herufi kubwa,
That's the true church bride that we have read many times in the Take Up Your Pen and Write.
ni kanisa la kweli bi harusi, ambao tumesoma wakati mwingi katika chukua kalamu yako na uandike neno la Mungu.
God's word. Amen.
Amen.
Amen. So now we want to move.
Basi tunataka kupiga hatua
We want to move now because of time.
kwa sababu ya muda.
So tunataka kusema divine nature starts from the seed.
We want to say this. Asili ya kiungu inaanza kutoka kwa mbegu.
All sons of God
Wana wote wa Mungu wameteuliwa kimbele.
are predestinated. But in the Old Testament, even though they were all predestinated, only one could achieve because he was predestinated.
Lakini katika Agano la Kale, ingawaje waliteuliwa kimbele, ni mmoja angeafikia kwa sababu aliteuliwa kimbele.
But the prophet is telling us there is a people, there is a church that is predestinated as he was predestinated.
Lakini nabii anatuambia kuna watu, kuna kanisa ambalo limeteuliwa kimbele jinsi alivyoteuliwa kimbele Yesu.
Because of being that way, that makes the word seed
Kwa sababu wako hivyo, hiyo inafanya neno mbegu ambayo iko ndani yao kuwa mwili.
that is in them become flesh. You know, the word seed that was in Jesus became seed.
Basi neno mbegu iliyokuwa ndani ya Yesu likawa mbegu.
Nothing could stop it.
Hakuna chochote ambacho kingezuia, ikageuzwa.
It was transformed. The word seed that was in Jesus, it grew straight from word seed until it became the bridegroom tree.
Neno mbegu iliyokuwa ndani ya Yesu ikakuwa moja kwa moja kutoka kwa neno mbegu hadi ikawa mti wa bwana harusi.
Hakuna kitu kilizuia.
There's nothing that prevented it.
He was predestinated to be that.
Ye aliteuliwa kimbele awe hivyo.
All the others never achieved that.
Wengine wote hawakuwafikia jambo hilo.
There has been a new dispensation.
Kumekuwa na majira mapya, lakini kuna kizazi, kikundi katika kizazi ambao wameteuliwa kimbele jinsi alivyoteuliwa kimbele.
But there is a group in that dispensation who were predestinated as he was. Because the prophet says, we didn't read this quote, let's read it.
Nabii anasema, na tusome nukuu hii.
Amen. It's in the Message, The Restoration of the Bride Tree, 620422, 415. Mm-hmm. But what? He was God's perfect prophet tree.
Lakini nini? Alikuwa mti wa nabii ambao ni mkamilifu wa Mungu.
The example tree.
Mti kigezo, kwa sababu ni mti kigezo.
So if it's the example tree, I love that word. Mti kigezo.
Penda neno.
The standard tree.
Mti ambao ni ya kiwango.
So it means that other trees are to be compared to that one.
Sawa. Kumaanisha miti mingine ilifaa kufananishwa na hii.
So achieving is when you attain that standard.
Kuwafikia ni pale ambapo unafika katika kiwango hicho.
Amen. The example tree, the bridegroom tree.
Mti wa bwana harusi.
Amen. Glory. Going to say something directly.
Nasema jambo moja kwa moja.
If he is the bridegroom tree, do you believe it?
Kama yeye ni mti wa bwana harusi, mnaiamini jambo hili?
Congregation says amen.
Amen.
He is the bridegroom tree from the Garden of Eden.
Yeye ni mti wa bwana harusi kutoka kwa bustani la Edeni.
Then, the bridegroom tree, without the female, it don't bear fruit.
Kisha mti wa bwana harusi bila yule wa kike, yeye hatazaa matunda.
So he's got to have a bride.
Basi lazima awe na bi harusi,
And she has got to be born of the same material, the word seed, made flesh in the tree.
naye lazima azaliwe kupitia bidhaa ile ile, neno mbegu ikifanyika mwili katika mti.
Remember, predestinated as he was makes the word seed flesh in you.
Kumbuka, kuteuliwa kimbele alivyoteuliwa kimbele inafanya neno mbegu kuwa mwili.
That church.
Kanisa hilo.
Amen. Hope you get it.
Natumai mnapata jambo hili.
It's the same life in this female tree, the bridegroom, as it is in the bride.
Ni uhai huo huo katika mti huu wa kike, bwana harusi, ilivyokuwa ndani ya bwana harusi.
And then the works that I do, shall you do also.
Kazi ambayo nitafanya nanyi pia mtatenda.
Remember, he was the bridegroom.
Kumbuka alikuwa mti wa bwana harusi.
So, for there to be a bride, God has to predestinate the way he predestinated the bridegroom.
Ili kuwe na bi harusi inabidi Mungu ateue kimbele jinsi alivyoteua kimbele bwana harusi.
And how does the transformation come?
Naye mageuzi yanatokea vipi?
Because remember, Jesus was born a virgin birth.
Kumbuka Yesu alizaliwa kupitia kuzaliwa na bikira.
His body, his spirit, his soul, they were the Word.
Mwili wake, roho yake na nafsi yake ilikuwa ni neno.
The Word entirely.
Neno yote.
He was the Word.
Alikuwa neno.
His flesh was the Word.
Mwili wake ulikuwa neno.
And so the Word, that is John 1:1, was made flesh in him.
Basi neno ambayo ni Yohana 1:1 ikafanyika mwili ndani yake, kwa sababu mwili wake ulikuwa neno.
Because his flesh was the Word. Tuko pamoja?
Amen.
There are two things here.
Kuna mawili hapa ya kwa mwili ilibidi iwe neno
That the flesh had to be the Word in order for the Word to be flesh.
ili neno ifanyike mwili.
That was the bridegroom.
Ilikuwa bwana harusi huyo.
For there to be a bride,
Ili kuwe na bi harusi,
the bride has to become the word.
Bi harusi,
The flesh of the bride has to become the word,
mwili wa bi harusi lazima iwe neno,
so that the word can become flesh.
ili neno liwe mwili.
Then the nature that came upon Jesus as the bridegroom becomes the nature that comes upon the bride.
Kisha ile asili iliyokuja juu ya Yesu kama bwana harusi inakuwa asili ambayo inakuja juu ya bi harusi.
They achieve divine nature. That is the stature of a perfect man.
Wanafikia asili ya kiungu. Hiyo ndio kimo cha mtu mkamilifu.
That is the stature that is going for the rapture.
Hiyo ndio kimo ambayo kinaenda katika unyakuo.
Because all the others who have done great things, they are in the grave.
Kwa sababu wengine wote wamefanya mambo makuu, wapo kaburini, hawakuafikia jambo hilo.
They never achieved that. That their flesh can become the word until the word, as it came on the river, at the river Jordan, and became flesh in the flesh of Jesus Christ, because that flesh was the word, that has to repeat again that there comes a bride whose flesh becomes the word, and then the word will become flesh in her.
Ya kwa mili yao inaweza kuwa neno hadi neno ilivyokuja kule mtoni Yordani na kufanyika mwili katika mwili wa Yesu Kristo, kwa sababu mwili ulikuwa neno. Lazima irudie jambo hilo ya kuwa kuna kuja bi harusi ambao mwili wake unakuwa neno, kisha neno linakuwa mwili.
Amen.
Amen.
The bridegroom tree, the bride tree.
Mti wa bwana harusi, mti wa bi harusi.
God's nature, God's nature.
Asili ya Mungu, asili ya Mungu hapa.
Divine nature, divine nature.
Asili ya kiungu, asili ya kiungu.
Stature of a perfect man.
Kimo cha mtu mkamilifu, mtu mkamilifu, bwana harusi mkamilifu, hapa bi harusi mkamilifu.
A perfect man. A perfect bridegroom. Here, a perfect bride. Amen.
Amen.
Let's read that in the things that are to be.
Some kwa mambo ambayo yanatukia.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. We just read that.
Tusome hilo.
6502, 651205, paragraph 62. Then we go down there. Amen. Let's go down. Okay, there. It's a perfect place. It's a perfect place.
Ni mahali pakamilifu, ikikuita kwa ule ukamilifu.
Calling you to that perfection. What is that place?
Pale hapo ni wapi?
Jesus prayed that where I am, they may be also.
Yesu aliomba ya kwa nilipo nao pia wawe pale.
He was in a perfect place.
Alikuwa mahali pakamilifu.
He wanted us to get to a perfect place.
Alitaka tufike mahali pakamilifu, na pale hapo anatuita kwa ukamilifu huo.
And that place is calling us to that perfection. And you have to be perfect to get there.
Naye wewe lazima ukuwe mkamilifu ili ufike pale.
The Bible said so.
Biblia inasema hivyo.
Jesus said, be ye therefore perfect, even as your Father in heaven is perfect.
Yesu alisema, nanyi mwe wakamilifu kama vile Baba yenu mbinguni yuko mkamilifu.
It's a perfect kingdom.
Ni ufalme mkamilifu.
So it must be a perfect people come.
Basi lazima iwe ni watu wakamilifu wakija pale, kwa sababu lazima usimame na uoleke
Why? Because you have to stand and be married to a perfect Son of God.
kwa mwana mkamilifu wa Mungu.
So, how can you do it?
Basi utaifanya vipi?
Through anything else but the perfect word of God.
Kupitia kingine chochote ila neno mkamilifu wa Mungu.
So, Jesus did it by the perfect word of God.
Basi Yesu alitenda kwa neno kamilifu la Mungu, kwa neno lote la Mungu.
By the entire word of God. How can we do it except by the perfect word of God?
Basi tutaifanya vipi ila kupitia neno mkamilifu la Mungu? Kwa sababu lazima tusimame na tuoleke kwa mwana mkamilifu wa Mungu.
Because we have to stand and be married to the perfect Son of God. And to do that, you have to be a perfect bride.
Na kufanya hivyo lazima uwe bi harusi mkamilifu.
But we are not perfect.
Lakini sisi si wakamilifu.
The perfect word came upon Jesus because his flesh was the word.
Neno mkamilifu kaja juu ya Yesu kwa sababu mwili wake ulikuwa neno.
His body was the word. His spirit was the word.
Mwili wake ulikuwa neno, roho wake neno, nafsi yake neno.
His soul was the word. He was the very spoken word.
Alikuwa neno lilonenwa,
It was delivered by the angel Gabriel to his mother Mary.
kaletwa na yule malaika Gabrieli kwa mamake Maria, na mara iliaminika
And the moment it was believed, it was conceived. It took on flesh. So his very flesh was the word.
ikapata mwili. Basi mwili wake ukawa neno, yule neno la Mungu kamilifu ikaja juu yake.
So the perfect word of God came upon him. Now, we are not born that way.
Sasa sisi hatujazaliwa hivyo.
We are born in sin, shaped in iniquity.
Tumezaliwa katika dhambi, tukalelewa katika uovu.
We read in the quote earlier, he came the right way.
Tulisoma katika nukuu hapo awali ya kuwa alikuja katika njia inayostahili.
We did not come the right way.
Sisi hatukuja katika njia inayofaa, tulikuja katika njia ovu.
We came the wrong way. The prophet in the message of who is this Melchizedek, he calls it the regular line.
Nabii katika ujumbe wa huyu Melkizedeki ni nani? Anaita njia inayostahili, mstari unaostahili.
Yeah. He came the regular line.
Alikuja katika njia inayostahili.
He came from the thought of God.
Alitoka kwa mawazo ya Mungu
Then he became theophany.
akawa theofania,
That is the word form.
hali ya neno, akawa mwili.
And then he became flesh. He came from thought.
Alitoka kwa mawazo akawa Melkizedeki, akawa mwili.
Then he became Melchizedek. Then he became flesh. That is the right way.
Hiyo ndio njia inayostahili.
And so the word, the theophany of God, could easily come into him.
Basi neno, theofania wa Mungu angekuja kwa urahisi ndani yake, lakini sisi hatukuja hivyo.
But we did not come that way. We came from thought and we went directly to flesh.
Tulitoka kwa mawazo tukaenda moja kwa moja hadi kwa mwili, tukakwepa theofania zetu.
We bypassed our theophany. By bypassing it and coming in sin, the theophany, the perfect word, cannot come in us.
Kwa kukwepa theofania zetu na kuja kwa dhambi, theofania, neno kamilifu, haiwezi kuja ndani yetu,
Because the theophany can only inhabit a perfect body, a word body.
kwa sababu theofania inaweza kuishi kwa mwili mkamilifu, mwili wa neno.
So, There has to be a process if we are to be manifested as he was.
Lazima kuwe na mchakato basi, ikiwa tutadhihirika jinsi alivyodhihirika.
Remember, manifestation is moving from theophany into flesh.
Kumbuka madhihirisho ni kutoka kwa Theofania na kuwa mwili.
And he desired fellowship.
Naye alishauku kuwa na ushirika.
If his hunger for fellowship is to be satiated,
Ikiwa tamaa yake ya ushirika itatoshelezwa,
we have to find a way of what we skipped so that we came the wrong way.
lazima tupate njia ya kile ambacho tulikwepa. Hivi kwamba tulikuja katika njia isiyostahili, lazima irejee kwetu.
That has to come back to us. That what we skipped.
Kile ambacho tulikwepa inaitwa Theofania, neno kamilifu.
It's called the theophany. It's called the perfect word. But how would it come to us when we are born in sin and shaped in iniquity?
Lakini itakuja kwetu vipi ikiwa tumezaliwa katika dhambi na tumelelewa katika uovu?
So the prophet says this.
Nabii anasema hii.
So how can you do it?
Basi utafanya vipi?
Through anything else but the perfect word of God?
Kupitia kingine chochote kile, ila neno kamilifu la Mungu.
If we stopped it there,
Ikiwa tutakomea pale,
we would be left on a limb.
tutakuwa katika kitengo tu fulani.
Because the perfect word of God came upon Jesus, gave him the divine nature.
Neno kamilifu la Mungu lilikuja juu ya Yesu, kampa ile asili ya kiungu.
Why did it come upon Jesus?
Kwa nini ilikuja juu ya Yesu?
His flesh was the word.
Mwili wake ulikuwa neno, basi neno likawa mwili.
And so the word became flesh. But our flesh is not the word.
Lakini mili yetu si neno.
So how would the perfect word of God come to us?
Basi neno kamilifu la Mungu itakuja kwetu vipi?
Here is the answer.
Jibu ndo hii hapa.
But the perfect word of God, which is the waters of separation.
Lakini neno kamilifu la Mungu ambalo ni maji ya farakano.
Remember, we are talking about God's provided way to bring us to divine nature is that the perfect word, the theophany, comes as waters of separation.
Kumbuka tunazungumzia njia ya Mungu aliyojalia kutuleta kwa asili ya kiungu, ni kwa neno kamilifu, theofania, ije kama maji ya farakano.
If that happens, it is possible for this flesh to become word, and then that perfect word can become flesh.
Hiyo ikitukia, inawezekana basi kwa mwili huu kuwa neno, kisha lile neno kamilifu linaweza kuwa mwili.
Isn't that what the prophet says in Invisible Union?
Ndivyo
Let's finish this one.
nabii anasema katika Muungano Usioonekana.
We'll read that one later. Amen.
Tukamilishe hii, tutasoma hiyo, ambayo ni maji ya farakano ambayo yanatuosha kutoka na dhambi zetu.
Which is the waters of separation that washes us from our sins. Ati, when the perfect word comes to inhabit us as it came to inhabit Jesus, and that word is what gave him the divine nature.
Neno kamilifu linapokuja kuishi ndani yetu, ilivyokuja kuishi ndani ya Yesu, neno hilo likampa asili ya kiungu.
When that word comes, it comes with waters of separation.
Neno hilo lijapo linakuja na maji ya farakano, inaitwa neema hiyo, ya kwa sisi ni wachafu, sisi hatustahili,
That is called grace. That we are dirty, we are unfit, we cannot inhabit, we cannot be a worthy house for God, we cannot be a worthy living tabernacle.
hatuwezi kuwa nyumba inayostahili Mungu kuishi ndani yake, hatuwezi kuwa hekalu ambayo inastahili kuishi kwa Mungu.
But that very perfect word of God, the entire word of God, the broken seven seals, the revelation of the Son of Man, it comes as waters of separation.
Lakini neno kamilifu la Mungu, neno lote la Mungu, mihuri saba ambayo imevunjwa, ufunuo wa yule mwana wa Mungu, mwanadamu, nakuja kama maji ya farakano.
Amen.
Amen.
Remember we read on Thursday
Kumbuka tulisoma Alhamisi iliyopita ndoto mbili na wale dada wawili.
the two dreams by the two sisters. One dreamt there is a rock box in the top of the mountain.
Mmoja aliota kuwa kulikuwa na sanduku ya mwamba kule juu mlimani.
And the other one dreamt there was a man with work clothes on,
Mwingine akaota kulikuwa na mtu ambaye alivaa mavazi ya nguo akichota maji safi kabisa, maji safi kabisa, na kuimwaga katika sanduku hiyo ya mwamba.
bailing the most pure water. The most pure water, and putting it in the rock box. And as the water is being put in the rock box, it is not just water, it is the word of the season.
Na maji yanapomwagwa katika sanduku la mwamba, si maji tu ya kawaida, ni neno la majira yale.
Amen.
Amen.
It is the Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu, ni maji ya farakano.
It is the waters of separation. As it is put in there, it is boiling out all the trash.
Inapomwagwa pale, inatoa uchafu wote, yanatoa uchafu wote.
Boiling out all the trash. So what was earlier dirty is becoming cleaner and cleaner and cleaner.
Basi kile ambacho kilikuwa chafu hapo awali kinakuwa safi na safi na safi zaidi.
Just pouring in the water and taking out the trash.
Kumwaga maji pale tu na kuondoa uchafu, kumimina maji ni maji ya farakano, kukutenganisha kutokana na mume wako wa pale mwanzo.
Pouring in the water. It is the waters of separation. Separating you from your first husband. Because that trash is because of that first husband that you are married into by force.
Kwa sababu uchafu huo ni kwa sababu ya yule mume wa kwanza kwa uliolewa kwake kwa lazima.
See, we read about two natures in there.
Tulisoma asili mbili pale ndani,
Those two natures,
zile asili mbili,
we have the new nature and the old nature.
tuna asili mpya na ile asili ya kale.
The old nature was your husband that you are married to at birth.
Ile asili ya kale ilikuwa mume wako ambao ulioleka kwake ulipozaliwa.
You need to be separated from him.
Inabidi utengane naye
In order to be married to the new one, you have to be separated from him.
ili uoleke na huyu mpya, inabidi utengane naye wa kwanza.
So the new one attracts water.
Huyu mpya yeye anavuta maji, anavuta maji, inaitwa maji ya farakano.
Attracts water. It is called water of separation. It separates you from the old husband.
Inakutenganisha wewe kutokana na yule mume wa asili.
And as the messenger continues bailing the water, putting in the water, it continues separating, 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 until finally the old husband is dead.
Na mjumbe anapoendelea kumimina yale maji, kumwaga yale maji, inaendelea kutenganisha na kutenganisha na kutenganisha hadi hatimaye yule mume wa kale yeye anakufa.
It is worth remembering one thing.
Faa mkumbuke jambo moja, kwa hii inatukia katika nafsi, haitukii katika nia, haitukii katika mwili.
This is happening in the soul. It is not happening in the mind. It is not happening in the body. The body doesn't change.
Mwili haubadiliki, roho haibadiliki.
Neither does the spirit change. The spirit and the body, they are as carnal, as earthy, as worldly as ever.
Mwili na roho ni ya kimwili, ni ya ulimwenguni, ni ya ulimwengu kabisa, na haiwezi tii neno na haiwezi rithi ufalme huo.
And they will never obey the word, and they will never inherit that kingdom. They can only be forced to obey.
Inaweza lazimishwa tu kutii,
But the inside, if you are continually receiving the water, the waters of separation, the waters of separation, what it's doing, it's separating you from the old husband until the prophet says, not put him away in divorcement.
lakini pale ndani ikiwa unapokea maji daima, kila wakati maji ya farakano, maji ya farakano kila wakati, kila ambacho inatenda inakutenganisha kutokana na yule mume wa kale, hadi nabii anasema haumtaliki tu, lazima afe, hadi mwishowe afe, naye anakufa katika hatua 7.
He has to die until he finally dies. And he dies in 7 stages, as Christ is built in 7 stages.
Kristo anapojengwa katika hatua 7.
Amen?
Amen.
That as Christ is growing, the old man is dying.
Kwa Kristo anapokuwa, yule jamaa wa kale anakufa.
As the new nature is growing, the old nature is dying.
Asili mpya inapokuwa, asili ya kale inakufa.
There is no vacuum. There is no vacuum at all.
Hakuna mwanya pale, hakuna mwanya pale.
You see what happened
Kinachotukia ni hiki.
in the church on the day of Pentecost?
Kanisa ile siku ya Pentekote, kama kanisa walikuwa safi, nyumba ilikuwa safi, ikafagiliwa na ikapakwa rangi tena, lakini hakukuwa na yule ambaye anaishi pale ndani.
As a church, they were clean. The house was clean. It was swept and garnished. But there was no occupant. The devil who was washed out of that house alikuwa anatembea tembea hapo na boda boda kwa hiyo estate, anaangalia, anaona hiyo nyumba haina curtains.
Shetani aliyetolewa katika nyumba hiyo was just walking around in the estate, just looking around, just looking, the house does not have curtains.
1 week, 2 weeks, haina curtains.
Majuma mawili, and it does not have anything in it.
325 AD, he came back with 7 demons more evil than the first one.
Mwaka wa 325 akarejea na mapepo 7 zaidi, ambayo ni maovu kuliko yule wa kwanza.
And the last state of that church was worse than the first.
Na hali ya mwisho wa kanisa hilo ilikuwa ovu kuliko ya pale awali.
But in this state, the very waters of separation is the very perfect word that builds the stature of a perfect man, that builds divine nature.
Lakini katika hali hiyo, katika hali hii, maji yale ya farakano ni neno kamilifu lenyewe ambalo linajenga kimo cha mtu mkamilifu, ambacho kinajenga ile asili ya kiungu.
That as the devil is washed out, Christ is built up.
Shetani anapofurushwa, Kristo anajengwa.
The devil is washed out, Christ is built up.
Shetani anaoshwa atoke, Kristo anajengwa.
We can't finish this, so let's read that quote in
Tusome nukuu hii.
the Message of Invisible Union, 65, 11, 25, 266. Let's just go to 268 so that we finish there and we pray. The prophet says, all that spiritual union
Muungano ule wa kiroho wa Kristo na kanisa lake sasa hivi,
of Christ and his church now, when the flesh is becoming word and the word is becoming flesh.
mwili unapokuwa neno, nalo neno linakuwa mwili,
It is simultaneous.
inatendeka kwa wakati mmoja.
As the flesh is becoming word, the word is becoming flesh.
Mwili unapokuwa neno, neno nalo linakuwa mwili.
How?
Vipi?
Because the perfect word has come as waters of separation.
Kwa sababu neno kamilifu limekuja kama maji ya farakano.
Amen.
Amen.
It separates as it marries simultaneously.
Inakutenganisha inapooa kwa pamoja.
The flesh is becoming word and the word is becoming flesh.
Mwili unakuwa neno na neno linakuwa mwili, kudhihirika na kuthibitishwa kile ambacho Biblia inasema litatukia katika siku hii, nalo linatukia siku baada ya siku, siku baada ya siku.
Manifested, vindicated. Just what the Bible said would happen in this day. And it's happening day by day. Day by day. Not a day passes, because these people don't wait for Sunday.
Hakuna siku ambayo inapita, kwa sababu watu hawa hawasubiri eti Jumapili, hawasubiri eti Alhamisi.
They don't wait for Thursday. Remember, the devil as a roaring lion anatembea kwa hiyo estate akiangalia kama hiyo nyumba imewekwa curtains,
Kumbuka shetani ye ni kama simba angurumayo, just walks in the estate checking to find if the house has curtains, akitafuta yule ambaye atamwangamiza.
seeking whom he may devour. So these are not people who wait for Thursday and then they wait for Sunday.
Basi watu hawa hawasubiri Alhamisi kisha wasubiri Jumapili.
No, it is happening day by day.
Hapana, inatukia kila kuchao, siku baada ya siku.
In fact, It is accumulating so fast out there in those deserts.
Kwa hakika inaendelea kwa kasi sana kule katika jangwa hizo, na mambo yanatukia, nawaambia,
And things are taking place, I tell you, that I couldn't even keep up with it.
ambayo siwezi patana nayo hata.
We are near the coming of the Lord, or near the coming of Jesus, to be united with his church, where the word becomes the word.
Tumekaribia kuja kwa Bwana sana, kuja kwa Yesu, kuungana na kanisa lake, ambapo neno linakuwa neno.
That is the call of the Holy Spirit, searching the hearts.
Ni mwito wa Roho Mtakatifu akitafuta mioyo.
Do we love the Lord?
Tumpenda Bwana na tusimame miguuni petu na tukamilishe huduma pale Bwana ndugu akija kutupa wimbo.
Amen. Let's stand on our feet. Amen. We bring the service to a close there. As our brother comes to give us a song. Amen. Before we pray.
Amen. Kabla tuombe.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Let's sing the original life, the original seed. We'll sing that with a G. Amen. That should be number 371. Amen. God's attributes are manifested to this bride in this last age. We have caught the revelation by the last prophet's message, and we know who we are and what we raised up for.
We have caught the revelation by the last prophet's message, and we know and what we are raised up for.
Praise the Lord for the original life, the original life, the original seed, the original one is what I believe.
Praise the Lord for the original the original seed, the original word is what I believe.
The Son of Man is revealed, the seventh seal is unveiled, the original life, the original seed.
The Son of Man is revealed, the seventh is
We are the one made flesh today.
we are the one today.
This is what the scriptures say, and our names are sealed with it, redeemed and perfect without sin.
This is what the scriptures and our name redeemed and perfect without.
Yes, we are anointed, and we are inspired by our God, who's the original life, the original life, the original seed, the original one is what I believe.
Yes, we are anointed. Oh, we are inspired by our God. He is the original light. Amen. The original light. The original seed. Is the original word. And that is what I believe. That the Son of Man is revealed, the seventh
The Son of Man is revealed, the seventh seal is unveiled, the original life, the original seed.
the original life, the original
Our eyes of understanding He has opened up at last, and sweet victory is ours who are chained down in the past.
our eyes understanding he has opened up at last. Who are chained down in the past, through Jubilee has sounded, and we have responded to our God.
True Jubilee has sounded, and we have responded to our God, who's the original life, the original life, the original seed, the original one is what I believe.
The original seed, the original word, the Son of Man
The Son of Man is revealed, the seventh seal is unveiled, the original life, the original seed.
is the original seed.
We are called unto adoption, full authority and power.
We are called adoption, full authority and power
Sleeping saints awake and join us for translation in this hour.
for translation in this hour.
Gentiles' days will soon be over.
Gentile days over. Oh, glory, hallelujah to our God.
Glory, hallelujah to our God, who's the original life, the original life, the original seed, the original one is what I believe.
Is what I believe. For the Son of Man revealed, the seventh seal is
The Son of Man is revealed, the seventh seal is unveiled, the original life, the original seed.
the original seed. Amen. Let's pray.
Na tuombe.
Thank you, Lord Jesus, for your goodness to us, Father.
Asante Bwana Yesu kwa wema wako kwetu Bwana.
Lord, you did not leave yourself without a remnant.
Bwana, haukukosa kuwa na waliosalia.
You looked through time, Lord, saw the deception of the enemy,
Ulitazama kupitia wakati, ukaona uovu wa shetani na hila zake, ukateua kimbele watu
and you predestinated a people just like you predestinated Jesus Christ.
jinsi ulivyomteua kimbele Yesu, na ndani ya watu hao
And in those people, you determined that the word flesh, the word seed, would become flesh in them, Lord.
ukakata kauli kwa neno mbegu itafanyika mwili ndani yao, itadhihirika, watapata ile asili ya kiungu kama vile Yesu alikuwa na asili ya kiungu.
It would become manifested. They would achieve divine nature as he had divine nature. And then he would have fellowship as he always longed for.
Kisha utakuwa na ushirika kama vile ulishauku, ulitaka ushirika ulivyo tamani katika umilele Bwana.
You would have fellowship as you longed for in the eternities, Lord. And we are grateful to be those people, Father.
Na tunashukuru kuwa sisi ni watu hao.
Because the prophet is asking us, how come you believed the word and you left the other thing?
Nabii anatuuliza ni vipi mliamini neno mkawachana yale mambo mengine?
That is proof that the word seed is in us, Lord.
Hiyo ni thibitisho kwa neno mbegu liko ndani yetu.
And we are so grateful for that, Lord.
Nasi tunashukuru sana kwa hiyo Bwana.
We could never have asked for it to be put there.
Hatungeomba jambo hili liwekwe pale ndani.
We had nothing to do with it being put there.
Hatuna uhusiano nayo kuwekwa pale ndani.
We didn't apply to be born in this age.
Hata tukufanyika tuzaliwe katika Bwana, tukujua, lakini ulitupenda Bwana, na upendo wako ni ya kuteua.
We didn't even know. But Lord, you loved us, Father. And your love is elective, oh Father. And we are so grateful, Father, to know, Lord, we are the ones that you elected, knowing that Eve would fall, Lord.
Nasi tunashukuru Bwana kujua Bwana ya kuwa sisi ndio utatuteua, ukijua kuwa hao wataanguka.
Help us to be faithful to this word, Lord.
Tusaidie tuwe waaminifu kwa neno hili Bwana.
Lord, there is a great responsibility that goes with predestination, Father.
Kuna jukumu kuu Bwana ambayo inaambatana na kuteuliwa kimbele.
Jesus had to let the word go through him.
Yesu ilibidi aachilie neno lipitie ndani yake, nasi lazima tuachilie neno lipitie ndani yetu, ili mili yetu ifanyike neno, ili neno lifanyike mwili Bwana.
We have to let the word go through us, Lord, so that then our flesh can be made word, for the word to be made flesh in us, Lord. Lord Jesus, as the prophet is saying that it is happening day by day, let us not be passed behind.
Bwana Yesu, kama vile nabii anavyosema ya kuwa inatendeka siku baada ya siku.
Let us not be left behind, Lord.
Tusiachwe nyuma Bwana, tusiachwe nyuma Bwana, tuwe miongoni mwa wale ambao jambo hili linatukia siku baada ya siku.
Let us be among those to whom it's happening day by day. Grant it to us is our prayer.
Tujalie Bwana, ndo ombi letu.
Thank you for the preaching of the word.
Asante kwa kuhubiriwa kwa neno, asante kwa kusikizwa kwa neno.
Thank you for the listening thereof. Heavenly Father, we thank you for every one of your children.
Bwana, tunakushukuru kwa kila mmoja wa watoto wako Bwana mpenzi.
Loving God, they have needs, Lord.
Wana mahitaji Bwana, kwa kuja jinsi tulivyokuja Bwana, maisha yetu yana mahitaji mengi sana na shauku nyingi, mambo mengi ambayo tunatamani, na kulia na kuugua na majonzi Bwana, na magonjwa.
By coming the way we came, Lord, our life is attended by many needs, many desires, Lord, many things that we wish for, groanings and pains, sorrow, Father, sickness, all those things, Heavenly Father, we present them before you, God.
Mambo hayo yote Bwana tunaachilisha mbele zako, kwa maana Bwana Yesu Kristo umetuambia tuache mizigo yetu yote kwako, kwa maana unatujali.
Because, Lord Jesus, you have told us to cast our cares upon you, for you care for us, Lord. So, Lord Jesus, every need, Lord, in the hearts of your children, we lift it before you, Jehovah, in faith, precious Father.
Basi Yesu Kristo, kila hitaji katika mioyo ya watoto wako tunainua mbele zako Bwana, katika imani Bwana.
Heavenly Father, by the authority of the word of God, we speak deliverance, Lord, in the lives of your children, Father.
Baba mbingu, kwa mamlaka ya neno ya Mungu tunanena ukombozi Bwana katika maisha ya watoto wako Bwana, kila mmoja wao yote yule ambaye yuko katika hali fulani, Bwana uwaweke huru.
Any one of them, Father, who is stuck in a situation, Lord, Savior, may you set them free. If it be a financial issue, if it be a health issue, if it be a domestic issue, seeing that they have honored thy word by listening to it, giving it due attention, stealing away from the unbelief of this hour, we present their needs before you.
Kama ni hali ya kifedha, kama ni hali ya kiafya, kama ni hali ya kinyumbani, kwa wametii neno lako Bwana, kwa kusikia neno lako na kuizingatia na kujinasa na kujitoa kutokana na kutoamini kwa wakati huu, tunawasilisha mahitaji yao mbele zako, na tunaomba Yehova, kwa wewe ambaye ni mwaminifu, kwa sababu huwezi jikataa wewe mwenyewe, upatane na kila hitaji ya watoto wako Bwana.
And we pray, Jehovah, that thou who remains faithful, because you cannot deny yourself, may you meet every need in the lives of your children, Lord. And Lord Jesus, may we hear a cry of victory coming from the mouths of your children, Lord, celebrating you, thanking you for deliverance, Father.
Na Bwana Yesu, tusikie kilio cha furaha na ushindi ikitoka kwa kinywa cha watoto wako, na kufurahia Bwana na kushukuru kwa ukombozi Bwana.
Thank you for this fellowship.
Asante kwa ushirika huu, asante kwa wote ambao walisikia.
Thank you for all who listen. We pray that the word will find its proper place.
Tunaomba neno lipate pali pake panapofaa.
We thank you for our dear pastor.
Tunakushukuru kwa mchungaji wetu mpenzi, tunampenda sana Bwana, tunamwombea Bwana, umtie nguvu Bwana, umuishe Bwana, utende ndani yake makuu Bwana, lete ufunuo kuu ya Yesu Kristo.
We love him dearly, Lord. We pray for him, Jehovah. Strengthen him, O Father. Quicken him, O Master. Work in him mightily, Lord. Bring mighty revelations, Jesus Christ. We love them, Father.
Tunazipenda Bwana.
Loving God, we pray that you may increase him.
Bwana mpenzi, tunaomba uongezee ndani yake, umbariki na familia yake Bwana, bariki kanisa Bwana, kanisa lote Bwana, walioko hapa katika kimwili, wale ambao hatutawaona Bwana, baraka zako ziwe nao Bwana.
Bless him and his family, loving Father. Bless the church, O Father, in its entirety, Father. Those who are in the physical audience, even those who we never get to see, Lord. May your blessings attend to them, Master. We love you.
We commit our journeys home into your hands.
Tunakabidhi safari zetu kuelekea manyumbani mikononi mwako.
We pray the Lord, you're going to take care of each one of us.
Tunaomba Bwana utalinda kila mmoja wetu katika usiku mbele zetu na wikendi Bwana.
The night ahead, Lord, the weekend, O Master, if we meet again, it's in your hands, Lord.
Kama tutapatana tena iko mikononi mwako Bwana.
And if we should leave, Lord, may we gather at your feet.
Kama tutaishi, kama tutatoweka, tupatane katika miguu yako Bwana.
We love you. We commit everything in your hands.
Tunakupenda na tutakabidhi yote mikononi mwako.
And we pray, believing and trusting in the name of the Lord Jesus Christ.
Tunaomba tukiamini na katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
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 I don't know if we have announcements.
I just have one announcement.
Amen. We may take our seats, please. Amen.
Kiserian Church is reminding us of the invitation they extended to their worship Sunday that is themed Appreciating the Message, and this is happening this coming Sunday, 31st, from 2 p.m. to 5:30 p.m. And they say all of us are invited. That's Kiserian Church Worship Sunday, 31st of May, coming Sunday, 2 to 5:30 p.m.
Amen.
Amen.
We are grateful for that. We are reminded of that.
Nashukuru kwa hiyo.
They have really been supportive to us.
Wamekuwa wakituunga mkono na tuunge mkono ndugu wetu Mchungaji Kim wakiwa na ile worship service yao.
Let's support our dear brother, Pastor Kim, as they have their worship service. We are all invited. We'll just have a song for dismissing.
Tumealikwa. Tutakuwa na wimbo wa kuondoka.
May the Lord take care of each one of you. And as you go, may He take you safely to your places until we meet again.
Bwana walinde kila mmoja wenu. Unapoelekea nyumbani awapeleke salama manyumbani kwenu hadi tupatane tena.
Amen. Amen.
Amen.
I look and see at soaring picture, the hoarding mobs for selfish gain, their toil of life for ease and comfort.
Picture.
Can they not see their doom is sealed? It's all in vain. The end is here. It's now at hand. The bride is gathering. The world is failing. Israel's awakening. Nations are breaking. Our prophet taught as we believe the end is here. Such this is the time our prophet spoke of. The angel came with a shout. The mountain shook as his voice cried out. Time is no more, loud and clear, the shout went forth. It said, the end is here. It's now at hand. The bride is gathering, the world is filling. Israel's awakening, nations are breaking. Our prophet taught us we believe the end is here. Have you considered this end time message? Have you considered Malachi 4, Revelation 10:7, and St. Luke 17 proclaims his message now and then forevermore. The end is here, it's now at hand. The bride is gathering, the world is failing, Israel's awakening, nations are breaking. Our prophet taught us we believe the end is here.